Sio injili yoyote eti imekutakasa. Kuna injili zingine hazitakasi. Makanisa yaliyoko leo na huduma zilizoko leo na watumishi walioko leo wanahubiri habari hizi. Wana mambo mawili wanayoyafanya. Moja, wanahubiri torati. Mbili, wanahubiri matumbo. Ni injili ya torati na tumbo. Torati ili ilete faida ya tumbo. Ndio injili iliyopo. Sio habari njema hiyo. Torati ni nini? Sheria. Sasa hiyo isikudanganye ukafikiri ni habari njema. Isikudanganye. Hiyo sio habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wainjilisti, walimu, mitume na manabii wanazunguka zunguka kumfanya mtu mmoja mwongofu. Wanabidii kufanya mikutano ya nje, kuweka majukwaa ili kumfanya mtu awe mwongofu. Sasa injili hiyo ina ole. Maandiko yanasema ole wenu wainjilisti na maaskofu, mafarisayo. Ole ni injili ya ole, injili yenye ole. Ole maana yake laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna aina tatu kuu za injili. Aina tatu kuu za injili. Aina ya kwanza ni injili ya kuwaleta watu kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aina ya kwanza ya injili ni kuwahubiri watu, kuwaleta kwenye injili. Hiyo ni injili ya kwanza. Injili sio ya kuwaleta kwa Yesu, ya kuwaleta kwenye injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina tatizo moja na kanisa la Mungu duniani, na nina vitu vya kusema ambavyo sijawahi kuvisema, na Bwana aliponiambia andika, nikaandika tangu mwaka 2014. Kuna daftari kubwa yale kama hilo counter book kubwa limejaa karatasi zote, alafu nimelitunza nyumbani. Sijafundisha hata kimoja katika hayo yaliyoko humo ndani. Nimeacha kwa sababu ni magumu, ni mazito. Lakini mwaka huu ikimpendeza Mungu, Bwana ameniambia nitaanza kupakua kimoja kimoja.
Amina.
Bwana aliniambia analitaka kanisa lake. Kanisa halipo, yani wewe haupo. Wewe si ndio kanisa?
Ndiyo.
Wewe jengo lipo ila wewe haupo. Kwa hiyo Bwana anakutaka wewe. Lakini wewe si umeokoka, lakini haupo sasa. Si unaelewa hiyo?
Ndiyo.
Unaona ilivyo tatizo kubwa? Ngoja nitakufunulia tu machache machache kidogo. Si nimesema naongea kifamilia. Si nikaenda sana alafu nikajikuta nimekuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aina kuu tatu za injili. Aina kuu tatu za injili. Injili ya kwanza, Mathayo 23 mstari wa 15. Nataka nisome mwenyewe. Hii ni injili ya kuwaleta watu kwenye injili. Maandiko yananiambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Kuwa mwongofu. Hiyo ni aina ya kwanza ya injili. Ni injili ambayo ina ole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wainjilisti, walimu, mitume na manabii wanazunguka zunguka kumfanya mtu mmoja mwongofu. Mwongofu maana yake mlokole, mlokoka. Yaani lugha haipogo. Mlokoke, aliyeokoka. Lakini naisema tu hivyo, lakini maana hasa ni kuokoka. Lakini wengi wakajiita walokole. Hiyo usipende hilo jina, kujiita mlokole haina maana. Kwa hiyo wanawafanya watu kulokoka, mwongofu. Wanabidii kufanya mikutano ya nje, kuweka majukwaa ili kumfanya mtu awe mwongofu. Sasa injili hiyo ina ole. Maandiko yanasema ole wenu wainjilisti na maaskofu, mafarisayo. Ole ni injili ya ole ya kwanza. Injili yenye ole. Ole maana yake laana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu wanapotoa sadaka kuwapeleka wainjilisti kuhubiri injili, wanaondoka na ole. Katika dhana kuu ya aina ya kwanza ya injili, wanaondoka na ole. Wamama wanafunga na kuomba, wanabaki kanisani, timu ya wainjilisti inakwenda mtaani. Ile timu inapoondoka na ile timu inayobaki kuomba, wanabaki ole, wingu la ole limewazunguka. Ole. Kwa hiyo kabla yule mtu anayehubiriwa injili hajaja, anakuwa ndani ya laana kabla hajafika. Sio, unanielewa? Anakuwa chini ya laana. Kwa hiyo akifika kanisani anaanza kuyapokea mafundisho. Sasa hapo ndipo kuna aidha ile injili iwe baraka ya walioenda au iwe laana mara mbili. Anapofika kanisani inaanza injili nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaanza injili. Sasa hiyo injili nyingine namba mbili ndio inayoamua ile miguu ya watakatifu iliyoenda kuhubiri injili na wale waombaji maombi walioomba yawe baraka au yawe laana.
Nyingine.
Maombi yawe baraka au yawe laana. Zile sadaka zilizotoka watu wakaenda kuhubiri injili, kuwahubiri wakina mama kama hawa waje kwake kwenye injili, waje kwenye injili, sio kwa Yesu. Hiyo injili haikuleti kwa Yesu, inakuleta kwenye injili. Sasa injili inayohubiriwa kwenye madhabahu ndio inayoamua ile laana iliyokuwa imetanda kama wingu iondoke au ikae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasema mwalimu hatukuelewi. Najua mnielewi. Ulishawahi kusikia maneno kama haya? Ni magumu sana. Sasa haya niliyopewa ni machache, yale ambayo Bwana amenipa ni magumu kuliko haya. Haya ni sehemu ndogo sana katika kile nilichopewa kuliambia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi tunazungumza kama familia ya Mungu.
Amina.
Sisi ni kanisa la Mungu.
Amina.
Kuna kanisa taasisi, kanisa jamii, kuna kanisa familia. Sisi ni kanisa familia.
Amina.
Kanisa taasisi. Nitakwambia baadaye mchungaji.
Amina.
Kanisa taasisi. Ni heri watu wa mataifa wasiookoka wala wasiojua Yesu watakuhifadhi hai, maana Rahabu aliwahifadhi hai watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Yesu waliomuua ni wakuu wa makuhani. Waliomshika Paulo ni wakuu wa makuhani. Waliomshtaki Yesu ni wakuu wa makuhani. Maana yake maaskofu. Sawa sawa. Kwa hiyo ukitupeleka katikati ya maaskofu, maana yake unaenda kutuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii injili haina vita na mtu asiyeokoka. Hii injili ina vita na mtu aliyeokoka. Ndiye adui yako. Waliotaka kumuua Katekela ni wachungaji. Ndio waliomwekea sumu Katekela. Tulikuwa naye pale Dar es Salaam. Alikunywa sumu ile ya mamba, nyongo ya mamba. Mnafikiri ushuhuda yake mliusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa nirudi pale kwenye injili. Injili ya pili ndio inaamua aidha iwe baraka miguu ile iliondoka au laana iendelee. Lakini ile tu wanatoka kwenda kuhubiri injili tayari laana. Unasema oh, wamebarikiwa miguu yao waendao kuhubiri habari njema, miguu yao waendao kuhubiri habari ya wema. Ni mizuri kama nini? Ni kweli ni mizuri kama nini? Maandiko yanasema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari ya wema. Sasa uzuri ukiweko, jua kuna kinyume chake. Hakuna uzuri bila ubaya. Hata wajui ninachosema. Kila kitu kina kinyume chake. Kila kitu. Nyoka wa moto, nyoka wa shaba, wote ni nyoka. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Kwa sababu gani? Kuna nyoka za moto zinawauma hao. Sasa iwe moto na shaba vipambane, lakini zote ni nyoka, zote zimetoka kwa Mungu. Nyoka walitumwa na Mungu kwenda kuwauma waliookoka, wameokoka kutoka kwenye mkono wa Farao, lakini Mungu akawatumia nyoka hao hao waliookoka. Waumeni hao wananikera, wakaumwa na nyoka. Sasa issue sio nyoka kukuuma, Nyoka kuuma ni laana, lakini umetoka kwenye dhambini kule, lakini unaumwa na nyoka na nini hapa? Nini kinasababisha nyoka akuume wa moto? Kwa sababu hukujua kuna injili ya pili baada ya kutoka kwa Farao. Injili ya kuwatoa watu kwa Farao ni injili ya kwanza, kwenye laana, kwenye utumwa, kwenye dhambi ni injili. Lakini injili hiyo inaole. Mungu akasema, Musa, acha niwaue watu niliowatoa mwenyewe, niwaue. Acha niwaue. Kwa nini? Kwa nini nawaua watu niliowatoa? Nimewaokoa kutoka kwa Farao, lakini nataka niwaue. Kwa sababu gani? Wana laana. Na nikawapa laana. Uelekeo wa injili inayoachiliwa ni injili ipi? Injili gani inaachiliwa kwenye madhabahu ili iweze kuachia laana ya Misri iondoke na magonjwa yaondoke, alafu watu wakae kwenye baraka, ili kazi ya Musa isionekane kuwa haina kazi. Maana kazi ya Musa ya kupasua bahari ilionekana haina maana. Kwa nini? Si watu nienda kuwatoa, si wanauliwa leo? Mungu amesema anawaua. Sasa kuna maana gani kuhubiri injili alafu watu waliookolewa wafe? Ni waue jangwani, ni kufanya Musa kuwa taifa jingine, kuwa taifa kubwa. Wewe usimame. Reke sakaranda rabasia molengadi. Bwana, nataka kuona utukufu wako. Nataka kuona utukufu wako Yesu mahali hapa. Nataka kuona utukufu wako Bwana. Ni ahadi yako umeniambia kila mahali nitakaposimama wewe upo, na nguvu zako zitatembea na watu wako watafunguliwa. Napitisha moto, napitisha moto kwa kila mtu. Moto wa Yesu unapita. Utukufu wa Mungu unapita kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna pando lililopandwa ambalo liko ndani yako linaondoka. Pando lolote ulilopandiwa kwa jina la Yesu. Kila pando ondoka. Kila pando ndani ya watu kwa jina la Yesu. Kila pando lilo ndani yako, haya ondoka kwa jina la Yesu. Umefanyika laana mara mbili kuanzia sasa. Toka, ondoka, ondoka. Roho ya uchawi, uchawi, uchawi wa Kilimanjaro, uchawi wa Kilimanjaro, toka, toka. Uchawi majini njia panda, uliochukua nyota za watu, ukachukua baraka zao, ukala wewe fedha, ukala chakula wewe. Haya, ondoka kwa jina la Yesu. Laana ya injili ya kwanza iliyohubiriwa kana kwamba ni injili, kumbe imekufanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Maandiko yanasema wakahubiri injili wakazunguka kote kote, lakini injili ile ikawafanya wafanyike wana wa jehanamu mara mbili. Jesus. Haya, ondoka, roho ya uchawi, ondoka. Mwachie huyo mama. Mwachie. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, toka. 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 Ondoka. Fire on you. Na kumwagia moto wa makaa ya madhabahu ya mbinguni. Ungua. Utoke. Makaa ya moto, makaa ya moto, makaa ya moto ya madhabahu ya mbinguni. Wewe jini Makata, jini Subiani, jini uchawi, jini Maimuna, jini Kisimba. Toka! Toka! Fungeni nguo huyu mama. Wa mama, mko wapi? Funga nguo. Roho ya uchawi ondoka.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Jini Kisimba toka. Haya! Toka! Mwanaume Yesu yuko mbele yako. Huwezi kusimama Yesu akisimama. Haya, fyatuka. Achia maisha ya dada huyu. Kuanzia leo ufanikiwe dada. Kuanzia leo anafanikiwa. Kuanzia leo anafanikiwa. Umemtesa miaka mingi na familia yako. Haya, toka! Ondoka kwa jina la Yesu. Moto! Usimtese tena majini. Ondoka Subiani Kisimba Makata. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Usitese maisha yake. Damu ya Yesu imemwagika. Iko kwa ajili yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu na moto, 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 damu ya Yesu na moto. Ondoka. Navunja madhabahu yako, navunja uchawi wako, navunja madhabahu zako, navunja uchawi wako. Toe! Ondoka. Hautaloga tena, hautaloga tena, hautaloga. Haya, uliua wangapi? Uliua watoto wangapi? Umechukua misukule wangapi? Umeua wangapi? Umeua wangapi? Haya, fyatuka sasa. Utaroga wangapi? Umeua wangapi? Umeua wangapi? Umeua wangapi? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Umeroga wangapi? Umeua wangapi? Wewe mchawi, hutaroga tena, hutaroga tena. Ninasitisha vikao vyenu mlivyokaa vya kuwatoa watu kafara. Madhabahu yako imevunjika na waliokutuma wachukua damu za watu, nao pia nimewaua maisha yao, nimeangamiza maisha yao. Hautaua tena wala hutatoa watu kwa misukule tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi wote nimekuvua, nimekuvua uchawi wote na dawa zako na kazi zote za uchawi nimeziharibu, angani na ardhini, angani na ardhini, kwenye maji na kwenye miti, hakuna uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikataba yote, mikataba yote ya majini kwa dada huyu, kwa jina la Yesu, mikataba yote. We madhabahu, we madhabahu, naongea na madhabahu, naongea na madhabahu, navunja madhabahu haya, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Naongea na madhabahu, naongea na jini, wa jini, toka! Jini Maimuna, jini Maimuna, jini Mahaba, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka na kuapisha sasa, toka kwa dada huyu na madhabahu yako naichoma na kuipasua vipande vipande. Kuanzia leo hatateseka tena kwa jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amina.
Kwa hiyo wapo kuna uchawi na hautafanya kazi.
Amina, amina.
Huo uchawi nimeshauharibu. Kinachosumbua ni maagano. Yale maagano yaliyofanywa, kuna maagano na kuna madhabahu zimejengwa, hazitafanikiwa tena. Ndio maana Bwana akasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amina. Amina, amina, amina.
Hiyo lugha yako, hiyo lugha yako, hiyo lugha yako ya mapepo ninaitambua, ninaitambua hiyo lugha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hayo mapepo yanamforce kafara. Kwa hiyo biashara imeshindikana.
Amina.
Hakuna biashara, hakuna biashara tena ya wanadamu, wala kununua watu wala watoto
Amina.
na kuwapeleka kuzimu. Biashara imekufa kuanzia leo.
Amina.
Acha niendelee pale. Ile injili, ile injili. Angalia injili ya pili, angalia injili ya pili ambavyo kwenye kipengele A, injili ya pili na kipengele A na kipengele B. Injili ya pili ina side A na side B. Nia ya anayehubiri, nia ya anayehubiri, nia yake. Kipengele A, side A, nia ya mfanya injili, ya mtoa habari, nia yake. Mtu akisha okoka kutolewa Misri, nia ya yule aliyepewa dhamana kuwapeleka watu Kanani, nia yake ni ipi kwa watu? Hiyo nia upande wa side A ndio inayoamua laana au baraka.
Inaamua laana au baraka, watu wapone au wasipone, waendelee kuwa na mapepo au wasiwe nayo, wawe na afya au wasiwe nazo, wawe maskini au wasiwe maskini. Nia ya mbeba injili kutoka kwenye madhabahu ndio inaamua afya ya watu wake, afya ya taifa, afya ya mkoa, afya ya familia. Inaamua ana nia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia nia ya hawa jamaa. Ile Mathayo 23 mstari ule wa 15 kipengele B. Na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Narudia huo mstari. Huko nyuma injili ya kwanza inasema, ole wenu waandishi na mafarisayo kwa nafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu. Nimekwambia hiyo ni injili ya kwanza inayoondoka na miguu ya watakatifu wakiwa na laana. Lakini laana hiyo haianzi kufanya kazi. Na inabaki kwa waombaji hiyo laana, lakini laana hiyo haianzi kufanya kazi. Determination yake inakuja kwenye injili ya pili kipengele A. Anaamua nini mchungaji, askofu, mwalimu, mwinjilisti akiwa kwenye madhabahu ya watu waliotoka kule kufanyika Misri. Sasa wameshatoka Misri, wametoka kwenye dhambi, kwenye upagani, wameingia kanisani. Sasa mmekuja hapa, mko Kilimanjaro, Moshi, tuko Moshi hapa mjini, tuko hapa sasa pembeni kidogo, kilomita kadhaa kama 10 kuja hapa pembeni. Haya, mmefanyika wokovu. Tunasimama madhabahuni sisi wahubiri, tuna nia gani? Nani? Tuna nia gani? Nia ya kuwapeleka mbinguni au nia ya kujipatia maisha kupitia ninyi? Ndio tunaamua sasa. Maandiko yanasema ole wenu waandishi na mafarisayo, ole wenu wachungaji na waaskofu, kwa kuwa watu wakishaokoka kwenye injili ya kwanza wakaja hapa wanakuwa waongofu, wakifika hapa mnafanya wana wa jehanamu kuwa mara ngapi kuliko ninyi wenyewe. Sasa anaposema kuliko ninyi wenyewe, rejea kule nyuma kwenye aina ya kwanza ya injili. Kwa hiyo wanapoondoka wanakuwa tayari ni wana wa jehanamu kwa mara ya kwanza. Ile tu wainjilisti wanaenda kuhubiri injili jukwani, ni wana wa jehanamu kwa mara ya kwanza according nia yao. Mimi najua kuhubiri sana, najua kanisa langu lina watu wengi, si unanielewa? Sasa mimi tunaongea si familia, ili ukikaa hapa ujue kabisa, usije ukamtabisha mchungaji ukampa kazi akabadilika nia.
Amina.
Maana ninyi uwepo wenu ndio unabadilisha nia za wachungaji, unabadilisha mitazamo ya watumishi wa Mungu. Ukitoa sadaka kubwa mpaka mchungaji akusifie, unabadilisha nia yake, unabadili nia. Unaenda kufanya usafi kwa mchungaji, kufua nguo, kumsaidia shughuli za wageni wamekuja. Unataka mchungaji, mbona hajanisifu, mbona hajanisemea mambo mazuri? Kwa hiyo ile ni mwana wa Jehanamu kwa sababu wako duniani. Ule unafiki. Kwa hiyo anafanyika mwana wa Jehanamu mara mbili, wewe unafanyika mara mbili kuliko yule mchungaji au askofu. Maandiko yanasema hapa, huyu ni Yesu anasema. Ngoja nirudie. Ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu. Mnazunguka maana yake makongamano, maana yake mikutano ya injili. Alafu nia, lengo ni nini? Kumfanya mtu mmoja awe mwongofu. Akisha kufanyika, mnamfanya tena mwana wa jehanamu mara mbili. Maana yake akishafanyika mwongofu, kuna kazi ya injili gani inahubiriwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya huu mstari, ni aina gani ya injili inayohubiriwa hapa, ili huyu mtu asifanyike mwana wa jehanamu mara ngapi?
Amina.
Mara mbili. Sitaki kumwacha pepo katikati ya mtu yoyote leo.
Amina.
Hakai pepo. Asikae pepo hapa, asikae pepo kwa mtu yoyote. Majini ya makaburini, maimuna, makata, subiani, kila kitu chuma ulete, roho za uchawi, kila aina ya takataka, kisukari, pressure, miguu kuwaka moto, takataka zote lisikae kwako. Namchukia sana shetani na majini. Sasa acha nikuhubiri injili. Acha nikuhubiri injili.
Nisikilize kwa makini. Haiwezekani Yesu afe akatoka mbinguni akaacha utukufu na enzi na mamlaka na kile kiti chake cha ukuu wa jina lile zuri la mbinguni, alafu akaja kukufia wewe wa thamani namna hii, akakufia wewe, akaenda msalabani akasema, Baba wasamehe, waokoe wa mama hawa, ikiwa umetenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu kwa ajili yetu? Alafu ubaki unaumwa, alafu umeokoka. Yaani umeokoka alafu unaumwa. Yaani damu ya Yesu imemwagika, amepigwa msumari, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, alafu wewe bado unaumwa. Turudi msalabani tena. Yesu ulipigwa kweli? Ulikweli uliteswa? Shida iko wapi? Injili ya kwanza, ya pili na ya tatu. Aina kuu tatu za injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizi ni aina mbili sasa. Umeziona? Wangapi wamezielewa? Ili nikihama wajue nimehama, nimekaa sawa sawa. Au niendelee kukaa hapo nifafanue? Wangapi wamenielewa? Mmeelewa nilichosema? Okay. Sasa turudi pale ambapo Yesu anaonyesha umuhimu wa injili ya ufalme. Sema injili ya ufalme.
Injili ya ufalme.
Ambayo ndio injili ya ngapi? Ya tatu. Injili ya ufalme ni injili gani? Na ina nini? Na ina mwenendo gani? Na inalenga nini? Injili ya ufalme. 24 Mathayo mstari wa 14. Unajua juzi nikiwa katika roho, Bwana akanichukua akanionyesha maono. Niko Arusha wakati huo, sijaja hapa Kilimanjaro, nilikuwa niko Arusha. Ndio siku ya mwisho Jumapili, sasa tunamaliza ile kongamano. Alfajiri Bwana akaniambia, nilikutuma kwa kanisa langu, uliendee kanisa langu, uniletee kanisa, lakini kanisa unaloliona kwa macho lililo ndani ya majengo limegoma, halitaki. Kwa hiyo nenda kakusanye vipofu, viwete, vilema na viziwi, mabamedi huko, walevi na wazinzi, wahubiri injili, waokoke, walete kwangu. Wakati nawasimulia pale Arusha, tumemaliza ibada, mtumishi wa Mungu alinifuata Dorcas, akaniambia, sio tulikuwa faraga au tulikuwa na watu wengine?
Nilikukuta pale wakati unatoka kwa sababu sikupata nafasi ya kuongea. Ikabidi nikwambie kile ambacho Mungu alikuwa ameniambia.
Akaniambia, akasema Mungu amesema, akaniambia hii moja mbili, Mungu amenisemesha hicho kitu. Nikasema ndicho nilichosema. Sasa maana yake nini? Angalia, nimebeba dhana ya toba ya kitaifa. Dhana ya toba ya kitaifa, kuliombea taifa na matengenezo ya kanisa. Sawa? Alafu Bwana akaniambia tafuta wacha Mungu wangu waombaji. Kila mahali nitakapokupeleka kusanya waombaji ili wabebe ajenda ya kitaifa. Haya, unakuja kwa waombaji wote wanaumwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Unakuja kwa waombaji wote wagonjwa. Si unaona hiyo kazi? Utampa ajenda ya kitaifa anayeumwa? Beba taifa, ombea mkoa. Wakati mwenyewe ana shida, ana majini amefungwa, unabebaje taifa? Utaombeaje majini makati yako subiani wakati wewe unayo? Yaliyoshika wakuu wa anga walioshika mkoa wa Kilimanjaro wakati wewe yamebeba uchumi wako, yameua watoto wako, wachawi wanakuja kuroga usiku kwako, wanakunyoa nywele. Si ndio?
Ndio.
Alafu unabebaje dhana ya kitaifa? Kwa hiyo utaona kuna kazi ya matengenezo kwanza ya kuwatengeneza hao watu. Sasa ashumu wewe uko nje ya jengo hili. Hebu tuondoe hili paa kwa muonekano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tufanye hili paa halipo. Umenielewa? Na hii madhabahu hebu tuiondoe kama vile haipo. Yaani kwa maana ya muonekano wa kanisani. Na mchungaji tufanye kama hayupo. Sawa sawa. Hapa niko na ubiri watu waliobaa. Sawa? Walio kule wanacheza drafti. Si ndio? Vijana wanaovuta bangi. Hebu tuseme hivyo, wamama wale wanaocheza zile ngoma za nini? Za asili zile. Zinaitwaje huku kwenu? Ngoma za asili. Kule Mwanza wanasema bugobogobo.
Kule wengine wanasema sio makirikiri. Nyinyi kwenu zinasemaje? Ngoma za asili
Mama ngoma wale wanasema mjungu.
zinaitwaje? Mjungu. Sasa rudi kama nahubiri wa mama wa mjungu, ili usije ukawa na dhana ya kukataa kupokea neno la Mungu kwa sababu umeshaokoka mwaka 92. Maana kinachokuwa ni ile historia ya siku unasema nimeokoka, ndio kinakuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu nikikuuliza umeokoka lini, nitakiwa useme ndio nataka kuokoka. Ukiniambia nimeokoka mwaka 92, maana yake hilo sio jawabu. Yesu hajai kuokoka kumuokoa mtu mwaka 92. Yesu hajai kumuokoa mtu jana. Saa ya wokovu ni sasa.
Amen.
Amina.
Maandiko si yanasema, tazama saa iliyokubaliwa ndiyo hii, siku ya wokovu.
Ni sasa.
Wewe unasema nimeokoka mwaka gani? 94. Wewe 2002. Wewe. Sasa huwezi kusema nimeokoka mwaka juzi, mwaka jana, wakati unaumwa, wakati una kisukari, una mateso, umefungwa kiuchumi, umefungwa kila eneo. Sema ndio nataka kuokoka.
Amen.
Amina.
Maana maandiko yanasema saa ya wokovu ni sasa. Kwa hiyo kanisa la Mungu alipo, kwa sababu waliokoka wameweka wokovu kwenye historia, alafu wao wakasafiri, wakachukua wokovu wakauweka kwenye kitabu. Nimeokoka mwaka 93 tarehe 4 mwezi wa 5. Nimeokoka. Kitabu kaa hapa, kumbukumbu yangu. Alafu yeye akaanza kusafiri, kumbukumbu ameiacha kuokoka. Akaanza kwenda wapi? Gamboshi, milima ya Uluguru, Morogoro. Akazikwa chini ya bahari kule, bahari ya Hindi. Wengine wamepelekwa Tanga. Hawapo kabisa, lakini vichwa vipo. Ni watu wapo, lakini hawapo. Nilikuwa Bukoba mwaka majuzi hapo kule Kagera, nimeenda kuhubiri Injili. Tukafikia mahali fulani panaitwa Kaisho. Pale tukapelekwa lodge kama mlivyotupeleka lodge pale. Tukiwa mimi na mwenzangu. Yeye umri wake ulikuwa ni mkubwa kidogo. Tumelala siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya pili tukapelekwa restaurant kwenda kunywa chai. Tukaingia restaurant. Lakini siku ya kwanza tulipofika, mimi lazima niseme na watu wa Mungu. Kulikuwa na kina dada wanatuhudumia. Siku ya kwanza nikamwambia, vipi kama leo ukibadilisha maisha yako ukayaweka ndani ya damu ya Yesu? Akasema mimi ni Muislamu. Na mwingine akasema na mimi Muislamu. Nikamwambia sawa, mimi sikwambii uwe Mkristo. Hivyo hivyo ukiwa Muislamu, kwa nini maisha yako usiyaweke ndani ya damu ya Yesu? Yesu akakusafisha, hata wafu ukaendelea kuwa Muislamu tu. Kwani kuna ubaya gani? Muislamu si jina, lakini si kuokoka si ni moyo na roho. Akasema hiyo ni dini mpya sisi. Nikasema haya basi, mimi nimeshawaambia Yesu anaokoa. Wakaondoka. Baadaye akanifuata mmoja akaja, mtumishi, mimi nikilala huwa anakuja mwanaume usiku. Anakujaga mwanaume usiku, ni jamani kubwa jeusi, ninafanya mapenzi kwenye ndoto na mimi. Nikamwambia hilo ni jini limekuoa wewe mwana wa kuzimu. Kuanzia leo nakufungua, halitakuja tena. Akaanguka chini, mapepo yakatoka. Kaambia inuka, unaitwa nani? Aziza. Haya Aziza, umeokoka. Si tayari damu ya Yesu anaitaka. Yesu namtaka. Mwingine aliposikia hizo habari, na mimi nipeleke kwa mtumishi, akaletwa. Na mimi usiku yanakujaga majamaa yananibaka, nimeteseka kweli, kichwa kinauma, kiuno kinauma, mgongo nauma. Nikasema na wewe nakuingiza kwenye damu ya Yesu uokoke. Naye akaanguka chini, mapepo yakatoka. Nikamwambia umefunguka.
Amina.
Tukiwa hapo hotelini, mmoja hakuwepo wa zamu, alikuja zamu ya mchana. Sasa ilikuwa ni shift. Wenzake wakaja akamwambia, kuna mtumishi kwenye kile chumba, sisi tumefunguliwa. Leo hatuendi masjid. Sasa wewe unasemaje? Mimi nimeokoka. Ni kadada kana miaka kama 28 hivi. Kanaitwa ka Asteria. Asteria anaitwa Asteria. Mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka, tena naimba na kwaya. Kwa hiyo baadaye wakasema mtumishi na huyu hapa mwenzetu, na anatoza kama yetu. Nikamwambia tunasemaje? Mimi nimeokoka mtumishi, tena mimi ni soloist. Kanisa gani? EAGT. Nikamwambia oh, barikiwa sana. Lakini huko umefanyika kuwa mlokole. Lakini nataka uokoke.
Alama ya damu ya Yesu, popote unapokuwa uwe na alama ya damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Kama una alama ya damu ya Yesu, wewe bado hamna. Mtumishi, mimi ni Saulisti, mbona mimi sina shida, mimi niko vizuri tu, sina tatizo lolote. Nikamwambia sawa basi, kama unaona una tatizo endelea kuokoka basi, lakini mimi nakwambia saa ya wokovu ni sasa. Asteria akakataa. Sasa kesho yake asubuhi, ilikuwa ni siku ya kwanza. Kesho yake asubuhi tunaamka, akaja Asteria kutuchangia nani pale chai pale restaurant, tuko Kaisho Bukoba. Akaja, tumeingia pale restaurant tukakuta viti vizuri, masofa safi, viti vizuri, tukakaa pale. Akaleta Asteria chupa ya chai na mikate na mayai hapo. Si unajua hotelini unakula kwa hela ambayo umeilalia eh? Haulipi tena. Basi nikamwambia Asteria, be, umeamka salama? Salama. Ehe. Lakini baba mchungaji, nikamwambia anataka mimi sio mchungaji. Mimi ni mtumishi tu, mtumwa wa Kristo. Sawa. Lakini leo nimeota ndoto mbaya sana. Mimi naomba unisaidie tu. Nikamwambia mimi kusaidia kwangu mpaka upige magoti. Alafu useme kwa kinywa chako kwamba unakubali kuokoka. Maana madhabahu yako wewe ni ulokole. Madhabahu iliyokufunga ni ule ulokole. Wewe umefungwa kwenye madhabahu ya ulokole, nataka uokoke. Asteria akakataa kupiga magoti, akasema niombee tu kama ulivyoombewa kina Aziza. Lakini mimi sipigi magoti, mimi nilishaokoka. Nataka tu niombee kufikia hapa nilipokwama nipate kuendelea mbele, maana nimekwama tu kidogo. Nikakwambia wewe hujakwama kidogo, wewe haupo. Unatembea hapa lakini sio wewe, wewe haupo wala hujawahi kuishi. Namwambia Asteria, mtumishi, mimi nipo tena na mtoto na mme. Kaambia piga magoti basi, haya sikuombei sala ya toba, piga tu magoti nikubariki. Akapiga magoti. Nikasali kwa Kiebrania ili asijue nasali aina gani ya sala. Nikasali Kiebrania, nikamwita Mungu kwa jina la Kiebrania. Ile namalizia, Asteria alinyoka juu. Sasa siwezi kuonyesha alivyojipinda. Akajinyosha, akapiga ile chupa ya chai. Ile meza ikapigwa, chupa ya chai ikapasuka, chai ya maziwa yote ikamwagika pale. Vikombe vya udongo vikapasuka. Akaanguka chini. Alafu zile particles za vikombe vya udongo, kuna chembe chembe ndogo ndogo zikaangukia kwenye macho. Alafu macho yako hafumbi, yameganda, alafu amekufa. Akawa amekufa. Sasa kwa sababu ile kelele kilikuwa ni kishindo kama bomu, tulikuwa na mwenzangu pale na kulikuwa na mama mmoja shemasi kaja kutuchukua twende kanisani kama alivyokuja baba hapa na kijana, twende sasa mahali pa ibada. Mmoja kutuchukua hotelini tukawa nao pale. Wakashika mapigo ya moyo, amekufa. Akaja meneja, meneja wao ni Muislamu, boss naye ni Muislamu. Yule meneja akashika, amekufa. Akasema mtumishi amekufa huyu. Nikasema kweli amekufa. Kwa sababu hakuwepo, hata hivyo alikuwa amekufa tu. Si hakuwepo. Nilisema hayupo. Sasa ndio Bwana anataka amfufue ili aje Asteria.
Amina.
Ninayokuambia ni kweli kabisa. Nakwambia hivi kama utani, lakini kilichokuwepo ni kama ulivyokuwa umekufa tu wewe. Ni hivyo hivyo. Watu wakanizunguka. Nikamwambia Bwana, nafanyaje sasa? Amekufa. Sasa nafanyaje? Mnipe maelekezo. Sababu siwezi kukemea tu roho ya mauti, roho ya mauti leo gani? Niambie Bwana nifanye nini? Binti amekufa. Na katoto kake ka kijana kana miaka 5. Katoto ka kiume. Kako pale. Alikuwa anakuja nako asubuhi pale pale hotelini kazini. Kazi ya lodge anakuja nako, jioni anaenda nako nyumbani. Kwa hiyo anako pale. Yule mtumishi akashika kwenye mkono. Akashika hapa, akasema hapumui. Si hapa hapapigi. Ukiona apigi unashika hapa. Ukiona hapa hapapigi unashika, unatafuta kwenye mguu. Labda kuna mshipa, hakuna mshipa unaopiga. Kila kitu kimekauka, amekauka kabisa. Bwana akanambia muite kutoka kuzimu.
Huyu binti yuko kuzimu, muite sasa. Hajawahi kukaa kwenye huu mwili. Huu mwili ni wa kwake, lakini yeye hayupo, wala hajawahi kukaa katika huu mwili. Nikasema asante Yesu, asante Yesu. Nikasema haya, kaeni mbali kidogo, kaeni mbali, mwachieni hewa. Nikasema Asteria, njoo kwa jina la Yesu, popote walipokuficha, njoo Asteria. Alikuwa amelala hivi. Kumbuka ameanguka kwa staili ambayo ni ya kuanguka, anguko. Hasa mikono ikaanza. Kaanza vidole kucheza huku na huku, anafanya hivi. Njoo Asteria mara ya tatu. Yale sasa nikamwambia watu kabla haja hizi kope hazijacheza, mtolee tudude. Yule baba niliyokuwa naye mtumishi wa Mungu akamtolea tu tudude haraka haraka zile particles kwenye macho ili asije akafumba, maana vimeganda kabisa ile jicho, yaani unaingiza kijiti hivi unatoa tu, sio kwamba kuna kitu eti anafanya eti hivi, unatoa tu kila kitu, uchafu wote akatoa. Ndio tukamuita sasa, akaanza kupekecha macho, akainuka akakaa, akaanza kuangalia, akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akanitazama. Hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Nikamwambia njoo meneja umjibu huyu yuko wapi? Meneja akaja. Yule baba alikuwa ni mrefu kidogo, mnene. Akasema Asteria uko kazini. Kazi gani? Hapo tulipokuajiri. Mimi nguo za shule ziko wapi? Nguo za shule. Nilikuwa nimevaa nguo za shule. Darasa la pili. Kumbukumbu zinamwijia za darasa la pili. Alikuwa shuleni, anaenda shule. Kachukuliwa akiwa njiani. Darasa la pili, mtoto wa miaka 8. Darasa la pili. Leo ana miaka 28. Miaka 20 imepita. Niende nyumbani, nguo za shule. Tukamwambia wewe ni mama mtu mzima na una mtoto. Mtoto mimi sijawahi kuzaa. Una mtoto? Akapa ka kijana. Na mume wako yuko nyumbani. Mume wangu wa wapi? Kwa yule kijana ameoa jini. Jini linakaa kwenye mwili wa binti. Na wamezaa naye mtoto. Mtoto amechanganyikana na ubinadamu na mtu. Kwa hiyo majini yanatumia picha, mwili wako yanautumia na nafsi yako. Yanafaa. Yanatumia mwili wako, nafsi ya yenyewe yanakaa. Nafsi yako inachukuliwa, inawekwa mahali. Linakaa lenyewe kwenye mwili wako na nafsi yake inakaa pale. Kwa hiyo unajua ni mtu, kumbe ni jini. Na nafsi yake ndio imo ndani ya hilo ya mwili wako. Wewe haupo. Asteria anashangaa, hajawahi kuajiriwa, hajawahi kuchukua mshahara. Hajui hapa yuko wapi, amekuwa wapi. Yeye anakumbuka nguo za shule, nilikuwa naenda shuleni. Sasa mtoto unamfanyaje? Nikawambia vunja madhabahu ili mtoto atakasike, tumuondoe kwenye unyama, maana tayari mtoto yupo. Katoto ni kakorofi kweli kweli, kaajabu. Sasa nikupa ushuhuda wa mtoto, hatutamaliza ibada hapa leo. Nini kiliendelea kwa huyo mtoto? Tukutane baadaye, nitakwambia nini kilifuata kwa huyo mtoto. Anakwenda kuitwa mume wake. Mwanamke amjui mwanaume. Mimi umenioa. Anajishangaa mpaka alivyokuwa mkubwa na matiti. Anajishangaa. Wewe unajua shetani wewe na kazi anazozifanya. Lakini mchungaji na kwaya wamempa nini? Soloisti. Ana solo nani? Jini. Kwa nini lina solo kanisani? Kwani hamna nabii? Hakuna macho. Mchungaji kipofu. Haikuwa inaendelea tu. Dorcas, unanielewa? Dorcas, unanisikia? Mchungaji alikuwa haoni kwamba Dorcas yule binti anaimba, Asteria alikuwa anaimba. Tunafanyaje? Dorcas, tunafanyaje? Umepewa kazi. Mtumishi, tumepewa kazi, tunafanyaje? Tunaanzaje? Kwa sababu lazima hii Kilimanjaro ipinduke.
Miguu juu kichwa chini.
Amina, amina.
Tunafanya.
Amina, amina, amina.
Bwana aliposema injili ya uamsho na matengenezo, maana yake zile injili za Mafarisayo zilizowafanya watu wa Mungu kuwa wana wa jehanamu mara mbili, lazima zije zibatilishwe na injili ya ufalme.
Amina. Amina.
Hebu tuisome injili ya ufalme sasa.
Amina.
Tuache ushuhuda wa Stelia.
Amina, amina, amina.
Maandiko yanasema injili ya ufalme 24 Mathayo 14. Anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo ishara ya siku za mwisho ni injili ya ufalme kuhubiriwa ulimwenguni kote.
Kote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, akiwa katikati Yesu anahubiri injili. Nataka ujiulize swali. Yaani hili ni swali. Je, uliwahi kujiuliza swali hili? Na ufundisha aina tatu kuu za injili. Tumeona ya kwanza, injili ya kuwatoa watu dhambini kwa wanaozunguka Mafarisayo na wachungaji na mitume na manabii. Ni injili ambayo nimefundisha vizuri huko nyuma. Inaondoka na laana, alafu inarudi na laana, alafu ikifika kwenye madhabahu kunakutana na injili nyingine ambayo injili hiyo itaamua aidha wakae kwenye laana hiyo au waokolewe. Si mmenipata huko?
Amina.
Hakuna swali eh? Wote tumekubaliana au nimewapotosha? Tumekubaliana. Ndio tukasoma Mathayo 23. Yesu anawaambia ole wao Mafarisayo. Sasa wewe ndio Mafarisayo, sema ole wenu maaskofu. Kwa kuwa mnazunguka zunguka. Sema
Kwa kuwa mnazunguka zunguka
mkitafuta mtu mmoja awe mwokovu,
mmoja awe mwokovu,
na akisha kufanyika mnamfanya mwana wa jehanamu
na akisha kufanyika mwana wa jana
mara mbili kuliko ninyi wenyewe.
kuliko ninyi wenyewe.
Hiyo ni injili ya kwanza na ya pili, tumeziweka hapo zote. Sasa nikasema injili ya pili, akishatoka kule dhambini, wingu linakuwepo bado linasubiri mchungaji anaamua nini, mwinjilisti anaamua nini. Kinacho determine ni ile side A, kipengele cha pili kinacho determine kwamba sasa wabarikiwe au waendelee kukaa kwenye laana ni ile nia ya mhubiri. Nia ya nani? Ndio maana Paulo akagundua akasema hivi, nisije nikawahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo mhubiri, uwezo wa kukataliwa upo. Tulitoa miujiza, tulifanya, tulitoa mapepo, tukaponya watu. Shida ni nini? Nia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wale watu wanaokusikia madhabahuni wanaangalia sasa tunakula chakula gani? Kile utakachowapa ndicho wanachoshika. Si unanielewa?
Amina.
Sasa kikiwa hakitokani kwenye nia ya Kristo, maana yake umewaua hao watu.
Mm.
Ndio kanisa limepotelea huko. Wanashika nia ya falme ya Mafarisayo na mitazamo yao na mipango walionayo moyoni, wanaharibikiwa moyo. Maandiko yananiambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo unapokea chakula gani? Mama juzi akaonyeshwa maono, mkate mweupe sana watu wale, lakini mboga ni kidogo. Lakini akaona maono mengine, tumewaacha watu kule Arusha wanakula mkate, wataenda kula mkate mweusi. Nikasema Mungu wangu, usiku jana ananitumia message ile mchana, nazipitia, sema mtumishi, nimeona haya maono. Nikasema ni kweli. Ningeona mwenyewe ningesema najivuna. Kwa kuwa ameona yeye, basi awaambie watu sasa wasile mikate mieusi. Kwa hiyo watu wanalishwa mikate mieusi ambayo imefubaa, imeungua. Imeungua. Hicho ni chakula wanachokula watu makanisani. Injili gani unaipokea? Injili unayopokea ndio itaamua ukae na pepo, ukae na kisukari, ukae na magonjwa, ukae na TB, ukae na majini, usifanikiwe kiuchumi, kiroho, watoto wako wafeli masomo. Injili unayopokea ndio inaamua ufanikiwe kiwango gani.
Amina.
Kwa sababu maandiko yananiambia hivi, 17 Yohana mstari wa 17, uwatakase kwa ile neno lako ndio haya, uwalaani kwa ule uongo.
Kweli. Kweli.
Uongo wako shetani ndio. Maandiko yanasema ile Yohana 8:31, ukienda mpaka mstari wa 37 40 pale, baba yenu ni nani? Ibilisi.
Ibilisi.
Maana yeye alikuwa muongo tangu mwanzo.
Tangu mwanzo.
Kwa hiyo mwanzo wa shetani ni nini? Ni uongo. Kwa hiyo Yesu akasema sasa, nini ni kuonyesha ile laana na baraka.
Kwamba moyo wako unachokipokea ndio unaamua. Kile kinachokipokea ndio kinaamua, kinaamuliwa. Utakasike magonjwa na moyo na dhambi, au ukae na magonjwa na dhambi na mateso na shida yote iliyoko duniani itakuwa makao yako. Kwa sababu gani? Unapokea kitu gani? Maana Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio Sasa ashumu neno alipo kuna uongo.
Kweli. Kweli.
Sasa ufanyike mchafu kweli kweli kwa ule uongo wa Mafarisayo. Kwa hiyo watu wa Mungu wanakunywa maji machafu, wanakula mkate ulioungua mweusi, mikate mingine ina manzi mafu, mikate mingine ina yale manini mafunza. Watu wanalishwa funza. Wanakwenda watu makanisani huko mnakokwenda, wanaenda wengine tu ili mwatajirishe wapate hela. Hawana mpango na roho yako iokoke, hawana.
Mm. Amina.
Unakuta makanisa ya watu 2000, 3000, bora tukasanye kanisa kubwa, hapo watu wachache. Hapo kuna nini sasa? Si bora uje utakasike moyo.
Amina. Mm.
Kwani wewe ukitaka kujua kanisa unaangalia bati au unaangalia haya mapazia? Kanisa linajulikana kwa nini? Si moyo wako.
Amina.
Maana Mungu haketi kwenye majengo, anaketi kwenye moyo.
Mm.
Moyo ndio kiti cha enzi cha Mungu.
Mm.
Moyo wako.
Amina.
Anasema mimi na Baba tutakuja kufanya makao kwake huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye ile uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Turudi sasa kwenye swali letu. Kuna maana gani? Yesu alikuwa anamaanisha nini kusema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao? Wakati huo Yesu anahubiri habari njema ya ufalme. Jiulize swali hilo. Alafu huyo ni Yesu tunayemwabidi, ambaye tunamtaka sisi. Bwana nionekanie, Bwana nionekanie. Alikuwa na kina Petro kabisa wanashikana hivi. Huyo Yesu ambaye wewe hujawahi kumuona. Alikuwa na Petro hivi wanakumbatiana kabisa, bana samaki huyo amekutosha? Ah, bana mimi sijashiba vizuri. Hebu kavue tena tuongeze kitoweo. Yaani walikuwa wanapiga story, Yohana anaegama kifani kwa Yesu. Yaani ilikuwa ni hivyo tu, ambaye wewe leo humuoni.
Amina.
Kwani kweli haonekani kwa sababu wewe humuoni? Swali eti baba. Kwani Yesu haonekani kweli? Eti kwa sababu wewe humuoni?
Anaonekana.
Yesu yupo ila wewe ndio wewe haupo.
Amina. Amina.
Yaani Yesu yupo ila nafsi yako ndio iko kuzimu. Sasa inabidi tukutoe kule tukulete sasa.
Amina.
Lakini Yesu yupo. Maandiko yananiambia kwamba roho saba za Mungu ziko duniani kote, ila watu ndio hawapo.
Amina. Amina.
Mungu yupo.
Amina.
Sasa angalia, Yesu anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa. Wakati huo Yohana amemzunguka, ameegama kifuani pa Yesu. Wakati huo Petro naye yupo, anasema Bwana, tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu anasema habari njema itahubiriwa ulimwenguni kote Bwana, kwa ushuhuda kwao. Sasa hapo tunafanyaje kama habari njema itahubiriwa na hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo maana yake ni sasa hii injili ya tatu ambayo nimekwambia aina kuu tatu za injili. Hii injili ya tatu, injili ya tatu, injili ya ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja tusome maandiko vizuri. Ngoja tusome mstari wa 14. Huo tunausoma kirahisi sana, kana kwamba hata watoto wa Sunday school wanaweza kaushika kichwani, eh? Si ndio? Huu mstari ni mgumu. Mgumu kweli kweli. Mimi namalizia hapa leo ibada yetu.
Amina. Amina.
Basi tusome huu mstari. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ikoje? Habari njema ipi? Habari njema ikoje ya ufalme? Niambie ikoje? Tunaihubirije? Iko wapi? Kwa sababu Yesu hakuhubiri habari njema. Yesu hakuhubiri, alitabiri habari njema itahubiriwa. Yesu hakuhubiri habari njema. Habari njema imetabiriwa, itahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja tusome maandiko. Si mnataka sana, mnataka amwamini sana Roho Mtakatifu, eh? Yaani nyinyi huwa muamini kabisa Roho Mtakatifu, hamtaki. Lakini juzi nimepokea kitabu cha mama hapa kinaeleza misingi ya Roho wa Bwana. Lakini hamuamini huyo Roho. Kwa sababu Roho ni mkuu kuliko maandiko. Maana maandiko yameletwa na Roho wa Bwana. Nani mkuu sasa? Aliyeleta, aliyeletwa? Nani mkubwa? Aliyeleta au aliyeletwa?
Aliyeleta.
Mm.
Sasa Roho Mtakatifu ndiye ameleta habari njema ya maandiko yakawepo. Watumishi wake wakafunuliwa habari za Kristo, maandiko yakaandikwa.
Amen.
Nani mkuu?
Roho Mtakatifu.
Sasa leo watu wamemwacha Kristo wakashika maandiko, waka expire. Wamemwacha Roho wakashika maandiko. Kwa hiyo wakabaki kuwa Mafarisayo wenye torati kwenye madhabahu. Torati ipo lakini ufunuo dhahiri hakuna. Sasa na ile Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu lilikuwa adimu siku za Eli. Hapakuwa na mafunuo dhahiri wakati sanduku la agano lipo na vitabu vya Musa vilikuwepo, Kumbukumbu la Torati, Hesabu, Torati vilikuwa pale, Torati ilikuwepo, wala mambo ya Walawi yalikuwa yameandikwa. Lakini ufunuo dhahiri hakuna. Neno la Mungu limekuwa adimu. Neno la Mungu linakuwaje adimu wakati Torati ipo? Roho, mafunuo ya Mungu hakuna. Sasa ndio narudi pale, habari njema ni ipi? Ngoja tusome maandiko. Turudi kwa kitabu cha Mathayo sura ya 3. Rudi sura ya 3. Tulikuwa 24. Leo tunatembea na Mathayo tu.
Amina.
Tusiende mbali.
Amina.
Maana kitabu hiki hakijai kufundishwa, unajua. Mathayo. Unajua Mathayo alikuwa na roho ya kichungaji. Japo wakina Yakobo hawakumpa nafasi kubwa sana ya kusimamia watu, lakini uchungaji sio lazima usimamie watu. Kuwachunga watu katika ulimwengu katika roho. Nakwambia, angalia sura ya 3 ya Mathayo. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hiyo ndio kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alikuja kudhihirisha ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Wahubiri ni sisi tunahubiri habari njema.
Amina.
Sasa habari njema haijahubiriwa, ndio inaanza kuhubiriwa habari njema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makanisa yaliyoko leo na huduma zilizoko leo na watumishi walioko leo wanahubiri habari hizi. Wana mambo mawili wanayoyafanya. Moja, wanahubiri torati. Mbili, wanahubiri matumbo. Basi ni injili ya torati na tumbo. Torati ili ilete faida ya tumbo, ndio injili iliyopo. Sio habari njema hiyo. Torati na tumbo. Torati ni nini? Sheria. Kuwaweka watu katika misingi ya upamoja kisheria, sio kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaweka watu katika misingi ya upamoja, sio umoja. Alafu kuwaweka katika doctrine za sheria, sio kiroho, kimfumo. Kwa hiyo wanakuwa kimwili wako pamoja, lakini si kwa umoja, kwa sababu kinacholeta umoja ni ile roho. Sawa sawa. Kwa hiyo wanakuwa na upamoja kimfumo wa kisheria. Sunday school inaanzaga saa ngapi? Saa 3. Kwa hiyo tutadili na ratiba ya Sunday school. Ibada ya sifa inaanzaga saa ngapi? Saa 4 kamili. Mchungaji anasemaga saa ngapi? Saa 5. Shemasi matangazo saa 6 kasorobo. Tunaondoka saa ngapi? Saa 7. Tayari unatengeneza mfumo. Kwa hiyo watu watalaini hapo. Watu wote wafuate utaratibu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuweke na katiba yetu. Wanaweka na katiba yao. Misingi ya dhehebu letu sisi ni hii. Wanaiandika. Kwa hiyo watu wata line up kwenye ile misingi. Line hapa. Kwa hiyo watu watakuwa wanaadabishwa kwenye ile misingi ya sheria, mfumo wa torati watawekwa pale, lakini si katika roho. Kwa hiyo watakuwa tu wanahudhuria attendance ya kuwahi kanisani katika ule mfumo uliotengenezwa. Watawahi kanisani, mchungaji na askofu ataona kanisa limejaa. Kwa hiyo hili ni kanisa la Kristo, twendeni kwa amani, amen, mtukuze Bwana, haleluya. Madhehebu mengine yanasema upendo wa Mungu Baba na Mwana na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na ninyi siku zote hata milele, amina, amen. Unaona makutano anasema amen, ule umati wa watu na sauti zao.
Magari yamepaki pale nje, funguo kila mtu ziko hapa za gari lake, familia safi, watu wamevaa mavazi ya gharama. Oh, hebu nyosha mkono wako juu kidogo, mwambie Yesu asante, sema neno lolote. Oh, haleluya, Mungu akupe ugali. Nakupa tu mfano. Basi ile hali watu wanajua ndio habari njema, wanajua ndio injili. Injili ikiingia, Tengwa anamfukuza hapo. Ikija injili hapo, atabaki wawili. Lakini hiki ni kitu gani? Yesu aliingia, unajua waligawanyika. Petro aliingia, Paulo aliingia, wakagawanyika. Wakasema hii injili ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hiyo isikudanganye ukafikiri ni habari njema. Isikudanganye. Hiyo sio habari njema. Isikudanganye. Sasa injili ya habari njema, acha tuone vitu viwili vikuu ndani ya injili ya habari njema. Injili ya habari njema, tuone vitu viwili katika jambo la tatu. Tuone vitu viwili ambavyo unapaswa uvione kama dalili na ishara kwenye maisha ya kwako. Uvione kama dalili na ishara kwamba hii ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari njema. Habari njema ina nini? Mathayo sura ya 13, nianzie mstari wa 36. Twende kama tuipanue kidogo haya maneno ya Yesu. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwendea, wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Sema wana wa ufalme. Na yale magugu ni wana wa ulimwengu. Na wale magugu sema ni wana wa ulimwengu. Wana wa yule muovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia. Basi acha nisome sasa. Na wale mavuno na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watawakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika, ambayo mtu alipoiona akaenda akauza vyote alivyo navyo, akaenda akalinunua shamba lile. Sasa injili ya ufalme nimekwambia ina kitu kimoja kikubwa ambacho sio rahisi ukakijua. Sasa dalili ya kwanza ya kwamba umeipokea injili ya ufalme ni kuondoa thamani ya vitu vyako vyote kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, awe Yesu peke yake. Injili ya ufalme inakutazamisha kwa Yesu peke yake. Haikutazamishi kwenye fedha, haikutazamishi kwenye magari, haikutazamishi kuolewa na mume mzuri, haikutazamishi kufanikiwa wewe na kufurahia kimwili, ila inakutazamisha kwenye kufanikiwa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya ufalme, dalili tu ndogo ambayo hata mtoto mdogo anaweza kaijua, inakutazamisha kwenye ufalme, kuona thamani. Angalia, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina. Hazina maana yake mali iliyostirika, iliyofichika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha eti akapata furaha. Alipopata furaha akaenda akauza vyote alivyo navyo, akanunua lile shamba. Maana yake ni kwamba mweke Yesu kuwa namba moja kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Injili ya ufalme inakutaka Yesu kwanza, mambo mengine yote yawe nyuma. Yesu amefanana na Hazina iliyostirika, haonekani Yesu kwa kila mtu.
Amina.
Wangapi walishawahi kuona dhahabu wakaishika? Wangapi walishawahi kushika dhahabu wakaishika? Dhahabu tunazo Tanzania, tunazo, na almasi tunazo, na madini ya Tanzania tunayo. Wangapi walishawahi kushika dhahabu hata jiwe kidogo tu akalishika katikati yetu?
Mimi nilishika.
Ulishawahi kushika dhahabu ukaimiliki? Uliona kwa mtu,
Niliona kule nani shule kule mbele.
haukuichukua?
Niliona wanavyozichuja, wanavyozichekecha, nikaambiwa hii, nikaishika hii.
Dhahabu. Wangapi walishashika kama dada? Na wewe pia ulishika. Wangapi walimiliki kwamba hii ya kwangu?
Basi nimepeleka na rafiki yangu kwenda kuuza huko Kenya.
Aha. Si unaona storia?
Mimi imepitia tu kwangu, lakini nimeishika nikaiona dhahabu.
Baba anasema ilipitia kwake, akaishika, akaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake hiyo sura, hiyo picha inatuambia nini? Ndio nikatusaidie. Hiyo picha ya dhahabu kutokuonekana kwa kila mtu na kutokushikwa na kila mtu ina maana gani hiyo sura?
Ina maana kwamba ni kitu ambacho kimefichika na kinaonekana na mtu, yani na watu kwa bahati nasibu na hasa katika jitihada.
Kwa bahati nasibu sana, na hasa katika jitihada ya hali ya juu, maana kimestirika sana. Hata wewe ukiwa nayo utaificha mbali sana. Ndio maana wengine hawajaiona hata kuiona, sio kushika, kuiona. Kuiona. Sasa Yesu ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya fedha. Unaona alivyofichika.
Amina.
Sasa mtu akiiona, ukauze vyote ulivyo navyo, ununue lile shamba lenye nini? Lenye dhahabu. Hiyo ndio injili ya ufalme. Ina kitu, dalili ya kwanza, ukiona thamani yake inapanda, vitu vyote ulivyo navyo vinashuka. Hiyo ndio injili ya ufalme. Kama dalili hiyo haipo na hujawahi kushusha thamani ya mambo yako, thamani ya vitu vyako, unathamini mambo yako kuliko ibada. Kukusanyika tuabudu Bwana, tuweze kuona Mungu anatuambia nini leo. Sasa pengine huoni, ndio maana hutamani, lakini unaambiwa njoo tukusanyike, tuipokee dhahabu, tuimiliki, kwa sababu hujui wala thamani yake huijui. Ndio maana unathamini mambo yako, mashamba yako. Ni heri upalilie shamba kwa makini kuliko kutengeneza mfumo wa ibada zako. Watu wako tayari kwenda kununua nguo gharama, anachagua nguo, anasema hii mpaka anajaribishia, hainitoshi vizuri, ila imenipendeza, ila inanibana humu. Hebu iangalie fundi, humu kuna nyama unaweza kaongezwa. Mpaka tuweke kilaka, imeisha humu. Ila naipenda, lakini sasa basi acha nichague nyingine. Hivyo ukienda sokoni unaangalia samaki, kama ni nyama unakagua kweli kweli, kama ni dagaa pia unaangalia kitu kizuri. Wokovu hakuna thamani. Huko thamani unaangalia mambo ya mwili, ule samaki kwa vizuri, uangalie nguo uvae upendeze, lakini hujikagui moyoni. Nimeshika upendo, nina amani na watu wote, ninao utakatifu. Maandiko yananiambia ile Ibrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sasa kutafuta si mpaka umejicheki kwamba ninacho au sina. Wewe huna amani na mtu alafu hata hutaki kutafuta na amani. Hiyo ndio injili. Nijikague, nina amani na watu wote, sijawa kwazo la namna yote mahali popote. Kama nimekuwa kwazo, naomba huyo mtu anisamehe, naomba unisamehe. Kama nimefanyika kwazo, nisamehe. Kuna jicheki, ndio kucheki kama unavyochagua nguo. Tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Injili ya ufalme inataka ujicheki, alafu ulinde moyo wako kuliko vyote. Moyo unavamiwa mpaka wewe hujui pepo ameingia saa ngapi, hujui pepo ameingiaje kwenye moyo wako na umeokoka, hujui pepo ameingiaje. Hiyo ni habari. Biblia inasema katika ile Warumi sura ya 8, maandiko yananiambia ule mstari kuanzia wa 9. Angalia maandiko yanachosema. Warumi Warumi sura ya 8 mstari wa 9 anasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Wangapi leo wanaofuata mwili? Nani anaifuata roho? Nani anafuata roho? Injili ya ufalme inataka uifuate roho, usiufuate mwili. Unaweka makini sana kwenye ujenzi wa nyumba yako, umakini kweli kweli. Fundi hapa simenti umenibia. Mbona umwambie shetani umeiba upendo wangu? Upendo wangu kwa maandiko yanasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Sasa kama ukumbuki utatubu wapi? Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Utatubuje usipokumbuka? Kwa sababu haujicheki. Haujicheki. Sasa wengi watakuja kujicheki parapanda imeshalia. Yesu amenyakua wateule. Nimebaki, ndio anaanza kujicheki. Unapotaka kusafiri unacheki mizigo yako. Tumeweka vitu vyetu. Sisi watu tuna nguo za kusafiria na nguo za kusimamia madhabahuni. Hizi nazilinda ili nikisimama mbele za watu inaonekane nadhifu. Lakini jana wakati nasafiri kutoka Arusha nilikuwa nimevaa kama kijana. Mchungaji akanisahau. Anauliza vijana wangu, mzee yuko wapi? Hajui kwamba tukiwa poli kwa poli watu tunavaa magwanda. Tuko asante sana kama wanajeshi.
Kweli jana nilimsahau, maana niliuliza vijana kwamba mzee, mbona simuoni hapo, yuko wapi?
Wakati mimi ndo naendesha gari na mimi ndo tumeshikana mikono na yeye. Amekuwa kwanza kumsalimia. Lakini anauliza mzee yuko wapi?
Uko upande wa pili.
Kijana wangu akamwambia tumemwacha Arusha. Sasa alifikiri mzee Mashauri yule mwenyekiti wa kamati ya Arusha.
Nilifikiri ndio yeye.
Yeye kijana alifikiri wewe unamuuliza kuhusu yule mzee.
Ah, sawa sawa sawa.
Au mzee Mkilamwene.
Yeah.
Akujua kama unasema habari yangu, maana kama ni mimi si tumeshikana mikono hapa. Sasa mzee gani tena? Kumbe tumevaa kama maaskari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajicheki. Sasa kama maandiko yanasema, angalia, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Wangapi wanaofuata mwili hapa? Wangapi wanakagua leo utakula nini? Wangapi wameacha maandalizi ya chakula cha mchana nyumbani? Sema tu, walioacha maandalizi ya mboga ya mchana, nyosha mkono. Nani hana mboga nyumbani ya mchana leo? Si unaona wote wanazo mboga. Wameandaa mboga ya mchana. Wangapi wameandaa package ya kiroho kwenye mioyo yao kwamba hii ni package yangu ya kujilinda. Muovu anaponijia hawezi kunipata. Nina package, nina silaha zote, nimejifunga kweli, dirii ya haki kifuani, nina mshipi kiunoni kama kweli ya Kristo. Sitasema uongo daima. Nina kweli ya Kristo kwenye kiuno changu. Sitamwambia mtu uongo kwenye midomo yangu. Umejicheki, umevaa chepeo ya wokovu kama nini? Kama element. Wale mabodaboda wanaonyesha kofia. Unapopanda tu pikipiki, jambo la kwanza unashauriwa uvae element. Umecheki, wengine hawajali. Akinunua pikipiki anatoa zile side mirror. Mabodaboda wengi ananyofoa side mirror anatoa. Ajui side mirror itamsaidia kuona gari inapokuja nyuma, hataki, ananyofoa side mirror. Na leo Wakristo wamenyofoa side mirror zote. Maana yake jicho nabii huna ndani, huna side mirror za kiroho. Shetani huyo hapa anakuja. Yesu alimuona shetani kwa side mirror za kiroho, maana anaongozwa na roho. Akasema, tazama mkuu wa ulimwengu huyu yuaja, lakini hana kitu kwangu.
Amen.
Alikuwa anakuja hivi, yani kama vile unavyoona gari nyuma inataka kuovertake, inapiga indicator. Ti ti, inapiga indicator. Ndivyo na Yesu akamwona shetani anakuja. Tazama shetani anakuja, lakini hana kitu kwangu. Leo tulikuwa tunaongea na kijana wangu mmoja yuko Mwanza, ni mtumishi wa Mungu ambaye tunafanya naye huduma.
Amen.
Acha, lakini yeye ni mzuri wa sana kwa sababu huwa anatubu sana. Hanaga tatizo. Akikosa anasema baba nisamee. Akanipigia simu, mtumishi naomba kurudi. Tufanye kazi pamoja. Lakini aliniacha. Alipoona mapito magumu akanikimbia. Tumechukua masaa mengi mpaka unakuja wewe pale kunijia. Tulikuwa tunaongea naye.
Amen. Amen.
Anaambia mtumishi, unajua nimegundua kwamba kuna vitu shetani huwa anapita. Ni huwa ni shetani ndio anapitaga. Anapitaga kwa akipita ananiachaga maumivu akipita. Sasa huna side mirror ya kumuona yule mbali. Kwa sababu ukiona kama yuko mbali ana spidi kali, wewe paki gari pembeni apite. Sasa unakaa tu na yeye spidi amenyoosha, maana yake anakugonga nyuma. Samahani. Akikugonga nyuma ndio unasikia injili ni ngumu sana. Kwa nini sadaka zikitoka sisi tunagawana na sisi tunaangalia maisha yetu?
Nasema tu. Nakwambia. Sasa juzi tukiwa pale Arusha, nataka niwaambie ukweli mbele za Mungu aishie. Na vijana wangu hapa, nimwambia vijana wangu hesabu hizo sadaka. Watu wamesema sadaka zile za injili tuje Moshi hapa. Wakakusanya sadaka kama 300,000 na kitu. Wakaziweka pale mezani kwenye bahasha. Nikamwambia fungue, na mimi nilikuwa nao na mzee Mashauri. Tunafungua sadaka zile tunazicheki. Haya. Sasa mzee Mashauri yule mwenyekiti wa kamati akajua zile sadaka zote ni za kwangu. Matumizi mengine simshirikishi. Ila tu ajua redioni nimelipa zaidi ya milioni 2 na kwenye TV tumelipa na vijana wetu. Sasa hizo sadaka zote ni za watu. Lakini wakati wanapigiwa simu, baba, huku bili ya maji yanataka kukatwa. Hamna maji nyumbani, idara ya maji bili imekuja 9,000. Sina 9,000 ila nina milioni ya injili.
Amen.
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 Sio mimi.
Amen.
Unaona hiyo kona? Sasa una watu nyuma yako wanaotaka uwagawie sasa. Sasa wewe unasema nitawagawia kutoka wapi? Kila yote imeisha. Basi nikamwambia kijana wangu, huyo mtu wa mapambo kabaki anadai shilingi ngapi? Kasema 50,000. 40,000 kwa imebaki. Yule wa vyombo imebaki 50,000. Ah, hii hapa. Natoka kwenye ile sadaka. Wale watu wa redioni pale tunadaiwa shilingi ngapi? 280,000. Haya. Mzee Mashauri akaona zimebaki 5,000 4 na 3,000 4. Yaani ni 2,000 2 4. Tuko hapo hapo. Akasema sasa mtumishi, kesho kabla mjaondoka tuonane basi, nikaangalia kamshahara kidogo nikupata hela mafuta. Ndio akatupa 100,000 jana usiku. Tukaweka mafuta ya kutufikisha huko. Sio, unanielewa?
Amen.
Sasa hayo maisha unaweza. Unapotaka upako, unajua upako ulipojificha. Sasa kijana wangu anaambia, anapoona kwenye YouTube tuko kwenye makongamano, anasema mzee nakuja. Haya makongamano ni ya toba, hayana fahari, sio ya kukusanya pesa. Sio, unaelewa?
Amen.
Sio ya kujitakia ukuu wala heshima, ni ya kuwa mtumwa, sio bosi. Uko tayari kuwa mtumwa kuwatumikia watu? Uko tayari kutoka kule mjini uje huku pembeni ya mji? Uko tayari kuwaombea hawa wakina mama wasioweza kupata 10,000? Au unataka waombee wale wenye mihela mingi ili wakiweza kuombea watoe milioni? Unaona? Uko tayari? Uko tayari kula mboga za majani na ugali hauna mboga za majani hazina mafuta? Uko tayari? Injili ya ufalme inakuondoa mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili yanakufa.
Amina.
Amina.
Amina. Amina. Amina.
Hiyo ndio nakuonyesha kipande cha kwanza, thamani. Injili ya kweli inaondoa thamani ya maisha ya mwili. Alipoiona ile shamba lina dhahabu, lina lulu nzuri, akaenda akauza vyote alivyo navyo, akanunua lile shamba. Basi hatujiwekei hazina ya kuzeeka sisi, eti tukizeeka tuweze kula vizuri. Hatuna hazina ya kuzeeka, posho uzeeni, hatuna. Hatuna. Hivyo tu. Na ndio wito wetu nilioitwa na Mungu huo. Nilikuwa na kampuni ya ujenzi mimi. Bwana akafunga kampuni yangu, akaniambia kanitumikie, nikasema siendi. Mimi nimesoma VETA ufundi ujenzi. Kabla sijawa mkuu hata kumiliki kampuni, nilikuwa fundi ujenzi kabisa. Baadaye nikapanda grade, nikafungua kampuni ya ujenzi. Baada ya kuongeza kidogo ka kozi fulani. Nikasogea. Nikamiliki kampuni, nikamiliki, nikawa na majengo, nikawa mkurugenzi, nikawa na watu chini yangu. Ofisi yangu ikawa Dar es Salaam pale, najenga majengo. Lakini Bwana akaniambia nitumikie Bwana. Nikasema hizi hela niziache. Nikikutumikia nitakuwa maskini, mimi sitaki kuomba hela kwa mtu. Sitaki kuomba omba bwana. Wewe niache tu. Akasema kanitumikie. Sasa injili niliyopewa sio ya kumiliki watu. Kwa maana yake ni kwamba utapata wapi hela sasa? Kwa sababu ukiwa na watu angalau hata kama 10 hivi unaambia jamani, hebu nitengenezeni utaratibu hata kwa mwisho wa mwezi mwe mnanitegemeza. Jamani mchungaji tumtegemeze mwisho wa mwezi. Mimi sina hata hao watu wa kunitegemeza mwisho wa mwezi. Unaona hiyo injili kukubali ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa sitaki kwa sababu najua kabisa mapenzi ya mwili yatakufa. Sitapata kitu, nitateseka. Nilikuwa naona mateso. Ujiamli hela unapata lakini ujiamli, unaamliwa. Kaweke mafuta ya gari nenda Arusha. Yaani umepata hela kabisa. Kwani hela nikitunza? Nimetumia na juzi natoka Dar es Salaam mtu mmoja akanitumia 800,000. Nikasema kwani 800,000? Nisipoenda Arusha nani atajua kama nimepokea sadaka? Mungu ananiambia weka mafuta bana uende kwa watu wangu.
Si uende? Si unaelewa kona hiyo? Hasira kinani? Sikoni mimi sitamani kwenda kujenga.
Unatamani.
Natamani. Na kuonyesha tu kipande hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maisha ya kujidhabihu. Sasa na wewe unapaswa kuishi kuto kuthamini maisha yako, vitu vyako, mambo yako, shamba lako, mahindi yangu. Naona mahindi, nimetembea hapa Moshi nimekuta mahindi ya green green kweli. Nimekuta maeneo green green. Ni ya kwako. Wewe vya kwako unavilinda, unavitunza, una green shamba. Je, wewe una green kwenye moyo? Mahindi yana green, wewe ndani umepauka. Mahindi yamekauka ya moyoni, yamekauka. Huku ndani hakuna bubujiko. Kipawa cha Roho Mtakatifu kimekufa, visima umevizika. Ulikuwa zamani mtu wa kuomba, unanena kwa lugha, nguvu za Mungu zinafurika. Sasa hivi unaombea chakula, sasa hivi unaombea watoto, huombei lile kusudi la Mungu. Maana ukimwelekea Mungu kwa nia ya moyo kuombea injili ya ufalme, Mungu anakujaza wewe mafuta ndani, unakuwa tajiri katika utu wa ndani.
Amen. Amen. Amina.
Sasa leo watu ni matajiri katika muonekano, wana nguo lakini ndani wako uchi, hawana mavazi ya moyo, wako uchi. Na maandiko yananiambia hivi, atakapokuja Yesu atakagua mavazi. Doa, vazi lako liwe jeupe lisio na doa. Si unaona hapa? Nani anaona haka kadoa? Hapa. Kanapendeza.
Hapana.
Ni Wakristo wangapi wana vidoa vya hivi 20? Ili vazi jeupe. Bibi, nani anaona haka mkaoni? Haka huko.
Kanaonekana.
Haka amkaoni?
Kanaonekana.
Kanafaa kuwa hapa.
Hakafai.
Ni Wakristo wangapi wanavyo vya namna hii 100 na haoni tatizo?
Wengi sana.
Yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu, o kuoshwa, kuoshwa kwa damu yo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. O kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Anasema atakapokuja mwana wa Adamu anaangalia mavazi meupe. Yaani si kwamba tu ni meupe, bali ni masafi, afya imeoshwa, sio kwa maji tu ya dunia hii, damu ya mwana kondoo. Lazima mavazi yako yafuliwe kwa damu ya mwana kondoo. Yaani sharti sio kufulia maji yoyote. Sio injili yoyote eti imekutakasa. Kuna injili zingine hazitakasi.
Amen.
Ya damu ya Yesu, mavazi yaliyosafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu akawaambia Mafarisayo na wale wanafunzi, msipoula mwili wake mwana wa Adam na kunywa damu, hamwezi kuingia katika ufalme. Wakajikwaa. Wakasema hii ni ngumu kumeza. Hii ngumu kumeza. Ina maana tule na matumbo na figo. Wakatafsiri kimwili. Huyu jamaa maneno magumu. Maandiko yananiambia ile Yohana sura ya 6. Kwa usome ule mstari kuanzia wa 59. Huyu jamaa anaongea maneno magumu. Tumle. Ina maana sisi atupe mwili wake tuule. Huyu jamaa anadharau. Na damu yake tuinywe. Sisi tumekuwa mavampire. Tule mwili na damu. Wakasema Bwana, hili neno ni gumu, nani aweze kulipokea? Yesu akasema najua tu neno litawakwaza. Wengi wakarudi nyuma. Wala Yesu akusema ngoja niwafafanulie jamani, unajua sasa, unajua maneno haya ni ya kiroho sana nimeongea, ngoja niwafafanulie kidogo niyarahisishe. Yesu alifafanua. Wangapi walishasoma hapo? Tupasome basi. Unaona wengi hawajasoma Biblia. Ai, hii nayo ni mbaya eh? Mbaya. Tuko kwenye Warumi 8, tutarudi hapo. Sawa sawa? Tutarudi Warumi 8, nisome 9 mpaka 16. Twende ile hiyo Yohana. Tuiguse kidogo. Uone mavazi yawe safi kwa damu ya mwana kondoo. 6 Yohana. Yohana sura ya 6 mstari wa 44, twende mpaka wa 52. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu aliyenipeleka, nami na nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye amemuona Baba. Amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula Cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, chakula kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nikitoacho mimi ni mwili wangu, na kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? So umenielewa eh? Basi Yesu akawaambia, amini na amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu. Akaongeza na kipande kingine ambacho mara ya kwanza kukisema, na kuinywa damu yake. Mara ya kwanza walisikia mwili tu, wakaona ngumu, akasema na damu. Sasa damu bado mbichi, hebu ashumu ule nyama mbichi na damu, unaweza? Ah, dada yangu hapa, mwanangu hapa kasisimka. Sasa na Yesu ni hivyo hivyo, ni ngumu. Ukiambiwa mpe Bwana sadaka kubwa, unasisimka mwili. Hiyo ni damu na mwili wa Yesu.
Amin.
Shika upendo, mpende adui yako.
Amina.
Hiyo ni damu na mwili wa Yesu. Amenilogea mtoto wangu, kanilogea. Ni mchawi kabisa, namjua. Kanilogea mtoto, mpende adui yako. Hey, hiyo ni mwili na damu. Ni ngumu kumeza. Amekuja amepata shida, alilimkopeshaga milioni 3 akunirudishiaga. Amenifilisi huyu. Nilimpaga hela akaenda kunizuma akakimbia. Alitembeaga na mume wangu huyu. Alafu nimsamee? Si msamee, ngumu kumeza. Alivunja ndoa yangu mpaka leo naishi kwa bibi. Akanichukulia mume wangu, leo ndo anaishi. Kwani ngapi hamjasikia story? Si ndio? Ni msamee, unatakiwa msamee. Alichukua mume wako, samee. Wewe sasa hivi una mume kwa sababu kuna kahaba alichukua mume wako, alikuwa binti wako wa kazi, akabeba mume wako, wewe hukujua kutunza. Samee.
Amen.
Amina.
Hiyo ni damu ya Yesu na mwili
Wa Yesu
Yes.
unaweza kunywa na kuutafuna. Ndio huo. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake. Sasa angalia walichojibu huku mbele. Tumalizie hapa, twende tunakotaka kwenda, maana miili yenu inaweza kawaongoza kutaka kwenda mnakoenda. Lakini sisi roho zetu hatuna nyumbani hapa, unajua. Unajua hapa hatuna nyumbani sisi.
kabisa.
Nyinyi mna nyumbani hapa. Sisi hatuna nyumbani. Na tumetoka masiku mengi.
Amin.
Yaani tuna masiku hatujakanyaga home. Tuna masiku mengi. Haya, nimalizia hapa. Ukienda maneno sasa mstari wa ule wa 52. Hawa jamaa waliposikia maneno haya wakasema, hai, achana na hii. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao nini na nini. Ukienda hapa wakasema bana, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake, mstari wa 60, waliposikia wakasema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Basi kwa ajili ya mambo hayo, kwa ajili ya hayo watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, yaani wakasema hatuambatani naye tena. Basi Yesu akawaambia wanafunzi wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kutoka? Hiyo ndio Injili. Mwataka kuondoka? Anawaambia waliobaki wanafunzi 12. Makutano watu 5,000, watu 5,000. Mwakasege akija hapa Moshi, alikuwa na kongamano Moshi hapa nafikiri juzi. Watu wakikaa 7,000 8,000. Sasa watu 5,000 wanaondoka, unabakiza 12. Alafu unasema na ninyi 12 mnataka kuondoka? Wakaanza kuangaliana. Eti Tomaso unasemaje? Yohana, Petro akasema huu ni upuuzi. Hatuwezi kujadiliana juu ya jambo hili. Bwana, twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima, sio unayo miujiza. Hakusema kwamba unayo miujiza. Unayo maneno ya uzima, maneno yatakasayo, yasafishayo.
Amina.
Hiyo ndio Injili.
Amina.
Akabaki na watu 12. Akasema twendeni kazi, twendeni kuhubiri Injili tena. Anatafuta nini? Mtu mmoja mwenye dhambi atubu. Amewacha watu 5,000 wasiokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usichukue picha yako ukalinganisha, mchungaji ka kanisa haka, mbona sisi tuko wachache, mbona kule mjini makanisa makubwa, bora tu nipande gari boda boda nikasali makanisa makubwa kule. Wala kanuni ya Yesu sio wingi wa watu. Sio wingi wa watu. Kanuni ya Yesu ni mtu mmoja tu akitubu.
Amina.
Anawacha kondoo 99 Anatafuta kondoo mmoja aliyepotea, mmoja. Wewe vitu vingapi vimepotea moyoni mwako hujavitafuta? Vingapi umevipoteza kwenye moyo wako? Hauvitafuti, maana hujui kama umepoteza, na ulipokuwa navyo pia hukujua kuvilinda. Hukujua kama unavyo na hukujua kuvilinda. Leo tulikuwa na manabii wanaotabiri na kunena kwa lugha, wanaona maono, wanafasiri ndoto. Vimekufa. Injili ya uamsho ndio inakuja kuleta.
Amina.
Vinaanza kufufuka vile visima. Vinachimbuka, vinachimbuka, vinachimbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ile Warumi inakaza, inamalizia pale Warumi. Warumi inaonyesha wanaoongozwa na Roho. Maana yake kama una Roho wa Mungu, pepo ataangalia moyo, atakuta una huyu mtu nyumba imesafishwa, iko wazi. Wachai wakija wataona huyu mtu mbona ndani yake kweli kweli ameokoka, maana hana dhambi. Lakini mbona wanachungulia? Hamna taa. Humo kuna roho humo, hamnamo. Pepo twende, linachukua pepo wengine saba wa kisukari, wa TB, wa ugonjwa, wa kila aina ya magonjwa. Na mapepo mengine magonjwa hayana, yani halina jina.
Amina.
Yaani kuna kitu tu kinaumaga kama nyoka kwenye kiuno. Yaani hakina hata jina. Na lenyewe na mimi sina pa kwenda jamani, huko kwenye hiyo nyumba hamnapo mnikaribisha. Njoo njoo, lakini usije wewe utakaa wapi? Nafasi imebana. Nipige hata goti tu, nitakaa kwenye goti. Linakuja lingine, linaona likija, jamani na mimi nifungulieni. Tumetosha bwana, tafuta wengine kule. Jamani, lakini huyo jamani mtamu sana, tungekaa kwake wengi. Bwana tumeshaenea kwenye jicho, kwenye masikio, mapepo yamejaa kwenye wapi? Tumetosha bwana, wewe katafute nyumba nyingine. Wapi? Nenda kule kwa walokole pale mlangoni, utasubiria baada ya ibada. Hawana neno wale jamaa. Kuna Tengwa ametoka Arusha, atahubiri, lakini wakitoka mlangoni hawatakuwa na kitu. Watashika bana, wale jamaa watashika. Sasa watashika, watashika. Sasa ni maji, nendeni kanisani mkalize watoto, inaanza kufinya watoto. Wewe unafikiri mtoto analia tu, kumbe anafinya watoto na unatoka nje, lile neno linaanza kupotea. Hivi alianzia wapi? Hivi amesemaje pale? Baadaye tunakuja kuomba, tunaenda nyumbani, linakusubiria pale kwenye mahindi. Linasema hii nyumba haina mtu, naanza mwenyewe. Linadaka, linakaa kwenye kichwa. Nimetoka sasa kichwa kinauma, nimefika tu nyumbani kichwa kinauma. Jini limeshaingia, limekaa. Majini Kisimba, Subiani, Makata, limekaa pale. Masharifu hayo yamekaa. Mengine anakuja. Sisi tumekosa, tumekuta wengine wana moto bwana. Njooni sasa hapa nafasi mimi ndio nimeanza kuizindua. Yanakuja tena mengine. Wewe utakaa, mimi nitakaa kwenye sikio. Nitakuwa namliza tu ngoma sikioni inalia, atajua ni sikio linauma. Wewe mimi nitakaa kwenye moyo. Atakuwa anahisi mapigo. Analipuka moyo. Ukisikia tu kishindo kidogo moyo unalipuka. Ukisikia hata upepo usiku unapuliza, moyo unafanya mapepo bumbuazi. Yaani hayana majina mengine. Jihadhari sana. Hili neno unapolisikia linaingia moyoni mwako, linasafisha. Likishakutakasa, lili neno linabadilika, linakuwa roho.
Amina. Amina. Amina.
Si imeandikwa 63, mama soma hapo. Hiyo Yohana 6:63. Maneno haya niwaambiayo ni uzima tena ni roho. Kwa hiyo unaposema siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu, hayo maneno yaacheni, hamnaga hiyo. Hakunaga siku ya ujazo wa Roho. Hizo desturi za makanisa acheni, mambo ya kijinga. Muwe watu wazima katika Mungu. Siku ya Pentekoste wale jamaa hawakuwa na habari kama Roho atakuja. Walikuwa wameahidiwa kwamba nitawaletea ahadi ya Baba. Kwa hiyo walikuwa tu wanaimba tu, hawajajiandaa kama watashukiwa Roho au vipi. Roho akamwagika.
Amina.
Sio kusema asante Yesu, asante Yesu. Oh, unapokea, unapokea, unapokea Roho. Hakunaga huo muda, utapokea mapepo. Neno linapofundishwa sasa, kwa sababu neno hakuna baba kule, sasa hakuna neno, watu wanakuja, maana neno likiingia linakuja kama mimba. Unaelewa? Huwezi kusema nipokee tu mimba una mme. Watoto mnisamee bwana, nyinyi mnakaga nyumbani, masomo mengine ya wakubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata Yesu ilitungwa mimba kwa uwezo wa Roho.
Amina.
Akalisema nitapataje kupata mimba sasa sijui mume? Atakuja mume mwingine, jina lake Roho wa Bwana. Atakutia uvuli.
Amina, amina.
Sasa Sasa huwezi kuwa na Roho Mtakatifu mpaka ulisikie neno zuri la Bwana liletalo wokovu lenye nguvu za Roho wake.
Amina.
Hilo neno lazima liambatane na upako na nguvu za uweza, nguvu zinazotakasa maisha yako.
Amina, amina, amina.
Neno linaumbika na kuwa Yesu, anakuwa mtu, anasema nimezaliwa humu ndani.
Amina.
Neno ni Yesu mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwa na naye neno alikuwa
Neno kwa Mungu.
na huyo Mungu alikuwa mwanzo. Kwa hiyo mwanzo neno, neno Mungu, Mungu neno, Mungu mwanzo. Mwanzo ni neno.
Amina.
Kwa hiyo ukipokea neno umempokea nani? Mungu. Asikuibie mtu ulichokisikia.
Amina.
Ukisikia neno mtu asikuibie neno, weka ndani. Alafu anza kuliombea hilo neno. Baba, nimelipokea neno lako, limeumbika sasa, naomba mtoto huyu neno aliyekaa ndani aanze kukua, aanze kukua. Oh, asipate nini polio, mnaita polio. Asipate na nini ile utapiamlo.
Utapiamlo.
Asipate utapiamlo. Endelea kumkuza huyo neno katika maombi, mkuze katika ibada. Penda watu wenzio, hata asiyekupenda mpende tu.
Amina, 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 amina.
Neno atakuwa nakuwa, neno atakuwa nakuwa. Mtu akikosea jilazimishe kusamehe. Neno anapanuka kidogo kidogo hivyo, kidogo kidogo, ghafla inakuwa ni mtu ndani.
Amina, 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 amina. Amina, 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 amina.
Baba, nimekuwa kaka. Baba, suruali yako na mimi naweza nikavaa. Lilo linakuwa likubwa.
Amina, amina.
Usimzimishe roho. Anapoingia ndani yako analia aba aba aba. Katoto kanaanza kuongea aba. Maandiko yanasema kwa Wagalatia hiyo, si Warumi. Roho aliaye aba, baba alitumwa ndani. Akianza anakuja aba. Unaenda kwa lugha aba, ba, be, aba, a, a, aba. Karo bado kadogo. Hasa mkuze. Asilie tu aba. Aliye abaratasekeria naramosia kamolengale. Aliye aunganishe.
Amina. Amina, amina.
Sasa unasomea tu kila siku randa randa raba randa rabakuri rika rika, usishie rika rika saka yere na ramosi. Nena kwa lugha inayoeleweka, tamka maneno kama mtu mzima.
Amina, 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 amina.
Sasa leo kuna mtu kalikuwa katoto ka mwaka moja, ma kaleta ma, akamalizia mama, baadaye kakaunga mama, si ndio jamani?
Amina.
Baadaye kakaenda miaka mitatu, mama, baba, omba omba maji, kasema njima njima. Sasa miaka 10 katoto bado kako kanisani, njima, chungaji njima, si ndio? Unataka nini? Kale toto limekuwa likubwa, lina miaka 20, alafu nasema njima. So utasema taila hii. Ili taila hii. Toto langu zezeta jamani. Lina miaka 20. Umeokoka mwaka gani? Ndio ninasema sasa 1980. Sasa inakuwaje? Hajajua kuunganisha maneno mtoto. Mtoto wa miaka 2 tu anaongea maneno vizuri. Baba, naomba embe. Mtoto wa miaka 2 anaanza kuja, anajua kuunganisha. Vingine vinamshinda. Vikimshinda anafanya kwa vitendo. Akiongea anaona muelewi. Anazungumza labda ile stuli pale itoke na mkera. Hamuelewi, ile lugha zake ni ngumu. Anaenda kuitoa mwenyewe. Anaanza kupambana nayo. Unataka nini? Kanavuta tu. Ukienda ukanyang'anya, njoo basi nikubebe. Kana yani akana lugha kwamba nataka kuhamisha hii stuli, ila sasa akana lugha ya kukwambia mpaka kakue. Hasa na wale tuna watakatifu wa Mungu. Basi fanya kwa vitendo ile lugha yako, kwa sababu haitamkiki. Lakini ukikua lile neno ukiliombea, roho anakuwa anapanuka, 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 anaongezeka, mwisho anaanza kunyosha maneno. Kwa hiyo huwa nawashangaa manabii. Ni hilo somo nitakuja niwafundishe waombaji. Eti ukitaka kutoa unabii, manabii wengi, naomba tu niwasaidie manabii mlioko Tanzania na nje ya Tanzania. Please niwasaidie. Mungu Bwana anapofurika ndani yako, sio kwamba anatoka mbinguni akupe ujumbe. Ujumbe uko kwenye ndani yako.
Amina.
Mungu anakuwa wewe. Si unanielewa?
Amina.
Ile karama za kinabii wanaotabiri wale waombaji. Bwana sio kwamba anatokea mbinguni. Yuko.
Ndani.
Si umeelewa?
Amina.
Sasa unajua kwa nini unafanya rika rika sikia bwa bwa a a a asema. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu fikra zako na mawazo yako havijafa. Mungu ni mkubwa ndani yako. Sasa anapotaka kusema neno, anakuta fikra, mawazo havijafa. Kwa hiyo anapotaka kukutumia anashindwa, kwa sababu lazima atumie mdomo wako, akili yako na vile ulivyo.
Ndipo utamke neno. Sikia, Bwana asema kesho mvua haitanyesha. Basi Bwana asema wanangu jitakaseni. Unasema tu. Sio kwa sasa, kwa sababu mdomo haujazoea kutumiwa na Mungu, viungo vyako havijazoezwa, fikra na mawazo na akili inakataaga Mungu asitumie. Ndio maana unasema li li ri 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 se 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 se. Manabii na waonya, sio Mungu hivyo. Huo ni utoto, huo ni uchanga.
Amina.
Bwana anakaa ndani yako na ile karama zinakaa ndani yetu, huduma inakuwa wewe.
Amina.
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu hakai ndani yangu, mwalimu ndio mimi.
Amina.
Mwalimu mimi, yani mimi nimefanyika, yani kile kipawa kinakuwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kinakuwa wewe, miguu wewe, kila kitu kinakuwa wewe. Sasa Mungu anapoweka vile vipawa ndani, karama zinakuwa wewe, inakuwa maisha yako.
Amina.
Sio, umenielewa?
Amina.
Sio kwamba eti ni msimu sasa wa Mungu kushuka, ni msimu. Sio msimu. Bwana yupogo tu. Ila neno linatoka sasa kwa Bwana linakuja kwenye akili zako. Ndipo sikia neno la Bwana. Bwana anasema hivi, sikia wewe mfalme wa Koreshi. Una pale ko ko ko. Ama Bwana. Ndivyo Ezekiel alikuwa anatabiri kina Yeremia. Sikia neno. Ne no la ko ko. Alafu ile rea isemwe. Ko si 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 re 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 shi shi shi. Eti neno la Bwana lamwambia Koreshi. Sasa hapo anataka aunganishe ili aseme neno la Bwana laenda kwa lamwambia mfalme Koreshi au lamwambia fulani. Manabii wa leo ndivyo wanavyotabiri. Si si ki ki kia kia ra ra rili ra da kiri kiri. Nataka kusema Kilimanjaro sasa. Nataka niseme Kilimanjaro, angalia inapoanziwa. Njoro, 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 Njaro, Njaro, Kilimanjaro. Utoto. Sema Bwana asema hivi, amefunga malango ya Kilimanjaro. Haya ndio asemayo Bwana. Waombaji kesho siku 7 za maombi. Hivyo ndio nabii anatamka.
Amina.
Sasa manabii leo nawaambia Watanzania, nyinyi mmepona kidogo. Watanzania wananitazama sasa hivi. Uko waombaji, acheni hiyo rara rere ri utoto. Kama wewe useme ndio unajifunza kunena kwa lugha na kuomba. Nabii ona maono, anapewa na Mungu message. Unasema Bwana asema 1 2 3.
Amina. Amina.
Mtu mwenye mshipi huu akajifunga Agabo, mtu mwenye mshipi huu akienda Yerusalemu, sio akiki nda nda ye yoru yeru sa sem sem. Ah, mchungaji. Eti ndio baba ilikuwa hivyo. Mwandishi angeandikaje eti mamangu? Angeandika, asingeweza. Ningepata tabu sana kwa control manabii na kuandika habari zao. Sasa tuna manabii wa ajabu leo. Ndio maana wanatakiwa wafundishwe neno la Mungu, manake ukilisikia neno, mtoto, mbegu ya mtoto imeingia. Anza sasa, mtoto unaenda kliniki. Mimba ina miezi mingapi? Ah, tumepima naona ina mwezi mmoja. Sasa kula mayai kila siku mawili, alafu uji wa lishe mzuri. Sio, umeelewa? Ili mtoto aendelee kukua. Alafu acha mawazo, usiwe na stress, ili wakati wa kujifungua mishipa isije kabana. Ukiwa na stress mishipa inabana. Ah, unajua mimi mume wangu amesafiri leo mwaka wa 3 yuko Ethiopia. Sawa, hata simu hapokei. Kwa hiyo naishi maisha shida. Ah, relax, usiwaze mambo juu ya mume wako. Mtoto utambana, utamuumiza. Wakati wa kujifungua utazaa kwa operation, maana mishipa ile zile ovary zitabana. Kwa hiyo relax, usiwe na mawazo. Daktari anakushauri sasa, shika, unashika neno. Okay. Sasa tumia sana juice ya maembe, lakini iwe na karoti. Tumia karoti kwa wingi. Alafu kula na karanga. Unanielewa? Ehe, alafu na samaki mchemsho. Ili mtoto apate viinilishe tangu tumboni, asije kazaa mtoto mwenye matege. Umeelewa? Tumia sato sana, usile sangala. Anakuambia daktari, alafu choroko na njugumawe. Unajua njugumawe? Tumia na njugumawe. Alafu na maharagwe kidogo, changanya katika kila mlo. Na mboga za majani kula kwa wingi. Anakuambia. Alafu kila chungwa tafuna mpaka na lile la ndani. Unanielewa binti yangu? Huu ni uzao wangapi? Watatu. Basi shika hilo neno. Ndipo kidogo mwezi wa 3 kliniki tena. Mtoto ameongezeka, mimba inakuwa, mimba inakuwa. Usipoitia hayo maelekezo mtoto ndebile. Miezi 6 tu katoto kamekataa, mama huku hamnako chakula huku.
Unajua vitoto ndebile kanatoka maana huku ndani mama chakula hamna huku ndani. Acha nitoke duniani na mimi nijilie mwenyewe. Kanatoka na miezi 6 maana kamewahi. Katoke na miezi 7 kanatoka ndebile na vitaja njiti. Kule kanda ya ziwa wanaita ndebile. Huku Kiswahili fasaha ni njiti.
Njiti.
Kanatoka njiti kwa sababu huku ndani kakapata chakula lishe, unakaletea mawazo. Mara unapigana na mume wako, ugomvi kila siku mawazo. Kanasema mama, nataka kutoka na mimi duniani nijitegemee. Nile chakula changu peke yangu. Maana ninyi kila siku mnagombana na baba. Mimi nakosa chakula huku ndani. Ndio katoto kanatoka miezi 7 kanjiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima ujue kulilinda neno unalolisikia, ulipokee neno. Mtu anayeshika, anayekula neno kwenye ibada kama hii, alafu ukatoka una kitu, ni sawa na mtu ajitazamia kwenye kioo kisha akasahau sura yake. Ikoje?
Amina.
Weka neno katika utendaji wa kulitendea kazi. Uliombee, alafu anza mazoezi ya hilo neno. Anza mazoezi, chochea moto. Hata kama kulikuwa na mapepo hayatarudi. Hayatarudi.
Amina, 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 amina.
Mapepo yanarudi kwa sababu pepo limetoka, lakini sasa umeliacha neno. Ukiliacha neno, ile mimba ndani huku nguvu ya Mungu haikai. Moto hauumbiki, lazima moto. Anaanza katoto, baadaye Roho Mtakatifu anaanza kutanuka, anatanuka. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, msimzimishe Roho. Mstari wa 18, msicheze unabii, usimzimishe Roho. Wengi leo wanamzimisha. Kumzimisha maana yake kutoa mimba. Nipokea mimba ina wiki 2, nitoe. Unatoa mimba, maana yake unamtoa Roho, unatoa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siniishie hapa. Sipametoshe hapa. Tutaendelea tena, tuweke mikakati mikubwa ya kongamano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha tuweke mikakati ya kongamano. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Tuishie hapa. Tuongozwe na Roho. Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu. Amen. Itikia amen kwa nguvu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Imba tena kwa sauti. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Oh, amen. Oh, amen. Katika kuimba kuna nguvu za Roho. Amen. Unganisha. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ha. Imba tena. Hallelujah. Hallelujah. Mwacha afunguliwe. Hallelujah. Amen. Ha. Imba amen. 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 Imba, imba, imba. Anayejua kuimba moja aimbe, aimbe, aimbe. Shikidaka. Amen. Kwa jina la Yesu pepo. Haya, toka kwa mama huyu. Kwa jina la Yesu. Ondoka. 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 Toka ndani yake. Majini subiani. Majini makata. Jini. Toka. Nguvu ya mizimu. Mizimu ya kwenu. Mizimu. Mizimu. Ondoka. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ana mizimu ya kwao. Ana mizimu ya kwao. Ana mizimu ya mama yake, mizimu ya bibi yake. Hii ni mizimu. Haya, ondoka. Ondoka mizimu. Toka. Toka mizimu. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Imba, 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 amen, amen. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Nguvu ya mizimu toka.
Toka kwa jina la Yesu. Moto. Moto.
Achia kifua, achia koo, achia kifua, ondoka kwa jina la Yesu.
Achia haraka. Moto. Kwa jina la Yesu.
Toka. Huwezi kukaa mahali moto ulipo, huwezi kukaa kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Moto. Moto.
Nguvu ya majini, nguvu ya mapepo, toka ndani yake, toka, jisalimishe, toka na kumwagia moto na damu ya Yesu.
Toka ndani yake. Toka kwa jina la Yesu.
Moto umechanganywa na damu ya Yesu.
Moto. Moto. Moto.
Haya, mwache mama huyo awe huru, mwachie huru kwa jina la Yesu.
Moto. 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 Moto.
Amen, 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 amen. Baba, samehe dhambi zake, samehe dhambi zako Baba, msamehe dhambi zake mama huyu kwa jina la Yesu. Ondoa hatia yake, ondoa dhambi yake, ondoa hatia zake. Wewe majini, toka ndani yake, usimtese tena. Nguvu ya giza, nguvu ya magonjwa, nguvu ya mapepo, hii sio nyumba yako, sio nyumba yako, sio nyumba yako, sio nyumba yako.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu natangaza wokovu, wokovu, uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Damu ya Yesu na maji vikutakase, usafishwe kwa damu na maji, na utakaswe roho na moyo wako, moyo wako usafishwe kwa jina la Yesu. Bwana amekutakasa, Bwana amekutakasa. Endelea kuomba, mwambie Yesu nitakase, Yesu nisafishe. Sema Yesu nitakase, Yesu nisafishe. Sema kwa sauti, Yesu nitakase, nisafishe maisha yangu, nitoe kwenye matope, nitoe kwenye matope. Mwambie Bwana nitoe kwenye tamaa za dunia hii, kwenye maisha ya dunia hii, kwenye roho za uchafu, kwenye nguvu za mizimu. Baba nitakase. Endelea kuomba, endelea kuomba. Haleluya. Amen. Kwa jina la Yesu, toka mapepo, nguvu ya kisukari, wewe ni pepo ya kisukari, toka kwa mama huyu, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, toka ndani yake, usimtese. Ninafanya operation kuanzia kwenye ufahamu wako na moyo wako na mwili wako, damu yako inaichanganya na damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, uwe mzima kisha wanao tele, kwa jina la Yesu aliye hai. Maumivu, maumivu, maumivu ya bega, maumivu ya mwili, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Bwana akupe afya njema, Bwana akupe afya njema, Bwana awape afya njema, Bwana awape afya njema, Bwana akupe afya njema, Bwana akupe afya njema kwa jina la Yesu. Hakuna tena kuwepo kwa hali ya kiroho. Bwana watunze watoto, Bwana watunze, Bwana akutunze kwa jina la Yesu. Bwana akuimarishe, akupe vipawa na nguvu, kusiwe na uchawi kwako wala nguvu za giza. Ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kiuchumi. Bwana akutumie kwa karama za roho na unabii na maono na nguvu za Mungu. Malango ya kiroho yawe wazi kwako kwa jina la Yesu. Bwana akutendee mema, Bwana akutendee mema, akuponye, akujaze roho wake kwa jina la Yesu. Bwana akujaze, ongeza kiu yako. Imba, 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 ongeza kiu yako. Bwana akujaze roho, Bwana akujaze roho, Bwana akujaze roho, Bwana akujaze roho wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea. Imba pokea sifa hivyo hivyo. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea. Imba pokea sifa Bwana, ya sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Amen, amen. Utukuzwe Bwana, utukuzwe. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, Utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, imba kwa makofi, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Yesu, utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, imba tena mwisho, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukuzwe, utukuzwe Bwana, utukuzwe, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, imba upewe sifa, upewe sifa, sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa. Baba, katika jina la Yesu, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, niombe baraka kwa ajili yako. Maana umekubali, maandiko yanasema kama mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Mama simama, simama tuombe pamoja. Simama hapa kwa jina la Yesu, simama tu. Simama, keti pale, simama pale kwenye kiti chako, kwenye nafasi yako. Nataka niombe mkiwa mbele yangu wote niwaone, ili uwepo wa Bwana uende kwenu pia, kama wingu la utukufu liwazunguke. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, hawa ni watoto wako waliokubali kunyenyekea chini ya madhabahu yako ya sanduku la agano. Kwa jina la Yesu Kristo ninawatakasa na kuwasafisha. Hakuna pepo wala majini katika maisha yao kuanzia leo. Wote ninapitisha fagio la chuma, napitisha fagio la chuma, napitisha fagio la chuma, napitisha msasa wa moto, napitisha msasa wa moto, napitisha makaa ya moto. Wasafishe e Bwana, wasafishe e Bwana nafsi zao na roho zao, wasitumiwe na mashetani. Safisha nafsi zao, jini mapepo, jini makata asirudi tena kwao. Kwa jina la Yesu, roho za chuma ulete zisitawale katika maisha yao tena. Nguvu ya uchawi isitawale tena katika maisha yao. Kwa jina la Yesu, moto uende nao mpaka nyumbani, na nguvu zako na damu yako zisafishe maisha yao siku zote za maisha yao, wawe safi na wawe watakatifu, wakutumikie wewe Bwana. Sasa ni vyombo vyako, wanafaa hata kwa ajili ya kuombea taifa, wanafaa hata kuombea malango. Sasa wanafaa kuibeba mkoa wa Morogoro, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro uko mikononi mwa hawa watu. Sasa katika jina la Yesu, Bwana, huu mkono wako una majemedari hapa, una makamanda kwa ajili ya kuombea na yale malango yaliyo katika mkoa huu. Kwa jina la Yesu, mkoa wa Kilimanjaro wote, lipuka nguvu ya uamsho, lipuka roho ya uamsho, mashariki, magharibi, kaskazini, lipuka roho ya uamsho, injili ya moto iende mahali kote Kilimanjaro. Ninawaokoa wote kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Bwana yuko mbele yenu, awaponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana waguse na kuwafungua, mthibitike katika haki, mwe mbali na kuonewa, maumivu na mateso yasiwe kwenu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Msaidie yule mama pale, msaidie yule mama pale, msaidie yule mama. Mungu awatendee mema. Bwana watunze, Bwana watunze, Bwana watunze, Bwana watunze. Sasa kuna maluelue hayatakaa kwako, hayatakaa kwako, maluelue yote hayatakaa kwako, hayatakaa kwako, hayatakaa kwako. Msalaba unapita kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu. Nguvu ya Bwana ikufungue uwe huru kabisa. Nguvu ya giza isirudi kwako tena milele, na ujazwe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kusiwe na uchawi tena. Tuna kazi ya ziada ya kufanya, kuna vitu anavyo, tuna kazi ya kufanya ya ziada, tutafanya hiyo kazi. Lazima vitoke ndio afunguke. Unajua ni huwa ni mikataba na madhabahu, so kuna namna ya kuviacha. Ni vya urithi, alipewa urithi wa ule uchawi. Sasa lazima yeye hataki, ndio maana anakuja kanisani. Sasa ile madhabahu lazima tuibomoe. Yes, huyu mama abaki huru. Mungu awabariki sana.